Bwana wangu.
You know, I said it yesterday
Unajua nilisema jana
that Bishop Bernard Nwaka is one of the most accurate prophets in the world, in my world.
kwamba Askofu Bernard Nwaka katika ulimwengu wangu ni mmoja kati ya wale manabii ambao wako sahihi.
When the gift comes on him, you can take it to the bank.
Kipawa kinapokuja juu yake unaweza kuwa na uhakika nacho.
So when he was talking,
Kwa hiyo alipokuwa akiongea,
I began to talk. I turned to the prophet.
Nikamgeukia nabii,
I need to have Bishop come to my church in Lusaka
nikamwambia nahitaji huyu nabii aje kanisani kwangu Lusaka.
and preach this exact message.
Mimi anahubiri huu ujumbe.
And then it was less than a few minutes when he came over. I said, my God, you can't put anything on a prophet. Wow.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
I said, God bless you.
Nasema Mungu akubariki.
Mungu bariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Yeah.
Mungu akubariki. Hallelujah. Praise God. Give me a little bit of time. I'll be speaking Swahili. I'm telling you.
Nipe muda kidogo tu nakwambia nitakuwa naongea Kiswahili.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My favorite sessions is speaking to leaders.
Kipindi changu penzi ni kuongea na viongozi.
Because to be a leader,
Kwa sababu kwa kiongozi
you have to have the capacity
unatakiwa kuwa na uwezo
to sacrifice at a higher level
wa kujitoa kidhabihu kwa kiwango cha juu kuliko watu wengine.
than most people. And so that's why I love speaking to leaders.
Na hii ndio sababu napenda kuongea na viongozi.
We can get massive things done.
Kwa sababu kwa hao unaweza ukasababisha vitu vingi vitendeke.
And I'm excited about getting massive things done.
Na mimi ninafurahi kusababisha vitu vingi vitendeke.
So today I'm going to be talking about a subject that I'm known for around the world.
Kwa hiyo leo nitakuwa naongelea somo ambalo najulikana kwa hilo duniani kote,
On the order of Melchizedek.
juu ya ule utaratibu wa Melkizedek.
And how that can change the configuration of your ministry and your life.
Na namna hiyo inaweza ikabadilisha sura ya huduma yako na maisha yako.
Amen.
Amen.
But before we get into that,
Kabla tujaingia hapo,
the Bible says in the book of Habakkuk that we need to write the vision.
Biblia inasema katika Habakuki kwamba tunaitakiwa kuandika maono.
Make it so plain
kuifanya iwe wazi sana
that those who read it
ili wale wanaoisoma Waweze kukimbia nayo.
can run with it. With all humility, I come to you as a servant of Jesus Christ.
Kwa unyenyekevu wote, Nakuja kwako kama mtumwa wa Yesu Kristo.
I don't come to Mbeya because I'm more anointed than anybody in here.
Sijaja Mbeya kwa sababu eti nimepakwa mafuta kuliko mtu yoyote hapa.
I come because I've been sent to you.
Nimekuja kwa sababu nimetumwa kwako.
I've been sent to be a blessing.
Nimetumwa kuwa baraka
and to strengthen your hands.
Na kuja kutia nguvu mikono yako.
So the Lord spoke to me.
Kwa hiyo Bwana alisema na mimi
that it's Africa's time
kwamba ni wakati wa Afrika
to evangelize Africa by Africans.
Kuweza kuishuhudia Afrika kwa kutumia wa Afrika.
Reinhard Bonnke is gone.
Reinhard Bonnke ameenda,
but we must do our own work now
lakini sasa sisi tunatakiwa tuifanye kazi yetu wenyewe Ya kuivuna Afrika.
of harvesting Africa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was it gone are the days
Zimeisha, zimepita zile siku
when Africans were enamored with anybody who looked white.
Wakati ambapo Afrika walikuwa wanaona kwamba wao wako chini kwa mbele ya mtu yote mweupe.
And they would flock to the meeting whether he was anointed or not.
Na watakimbilia kwenye huo mkutano wa mzungu hata kama hana upako.
Africa has grown out of that.
Waafrika wameshakuwa wakubwa kuliko hicho.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
And Africa is realizing what the Americans have already realized.
Una Waafrika wameshagundua kile ambacho Wamarekani bado hawajagundua.
That the most powerful voices on the earth today are coming out of Africa.
Kwamba leo sauti zenye nguvu kuliko zote zinatokea Afrika.
That's the truth.
Hii ni kweli.
I'm based in America, so I know.
Inashangaza, mimi niko Marekani.
You know? And so when I was in When I went for a time of prayer and fasting about 3 years ago
Miaka 3 iliyopita nilipokuwa na muda wa kuomba na kufunga kule Marekani,
in America, in the mountains of North Carolina,
katika milima ya North Carolina,
where the Moravians from Germany came,
mahali ambapo wale wa Moravian waliotoka Ujerumani walienda,
and they held a 100-year prayer meeting unbroken.
na pale waliendesha maombi ya masaa 24 kwa miaka 100 bila kukatika.
They set an open heaven in the Moravian Falls.
Walisababisha kule Moravian Falls kuwe mbingu wazi.
People come from around the world to fast and pray there.
Watu walikuwa wanatoka ulimwenguni kote kufunga na kuomba pale.
So when my ministry in America reached a transition point,
Kwa hiyo huduma yangu Marekani ilipofika mahali pa kuhama,
and I went to the Lord,
na nikaenda mbele za Bwana,
because Bishop had opened up a Bible study in Nashville, Tennessee.
kwa sababu nilikuwa nimepafungua shule ya Biblia pale Nashville, Tennessee, na kirahisi sana,
And easily, I would be the only black person in the whole meeting.
na kwamba pale katika ule mkutano ningekuwa mweusi peke yangu,
And with people begging, when are you going to start a church in Nashville?
na watu walikuwa wanawaza kama utaanzisha kanisa pale Nashville.
So I said, well, maybe God wants me to start a church in Nashville.
Kwa hiyo nikasema sawa, labda Mungu anataka tuanzishe kanisa pale Nashville.
But I wanted to pray because at our level, you just can't move because people like you.
Lakini nilitaka kwanza niombe, kwa sababu kwa kiwango chetu we hauendiendi tu kwa sababu watu wanakupenda.
You have to know the Lord is speaking.
Unatakiwa ujue kama Bwana anaongea,
Because when the bombs are dropping, even the people that invited you forgot they invited you.
kwa sababu mabomu yatakaposhuka hata watu waliokualika wanasahau kwamba walikualika.
That's when you need to know God was, that's when you need to know God also invited you.
Hapo ndipo lazima unahitaji kujua kwamba Mungu pia naye anakualika kama wanavyokualika.
So I took 3 days of fasting in the mountains of Moravian Falls.
Kwa hiyo nilichukua siku 3 za kufunga na kuomba katika milima ya Moravian Falls.
Bishop knows my prayer life.
Askofu anajua maisha yangu ya maombi.
I prayed.
Mimi naomba.
I prayed.
Mimi naomba.
Ha. Hallelujah. You know, you two, you know, the Africans of today, you guys are too comfortable.
Unajua Waafrika wa leo nyinyi yani mko na raha.
We came from background where we had to pray for everything.
Sisi tumetokea huko nyuma ambako tulitakiwa tuombe kwa ajili ya kila kitu.
So I prayed like that.
Kwa hiyo mimi naomba na nikaomba namna hiyo.
I prayed, Lord, these white people are begging me to start a church.
Nikaomba, Bwana, hawa watu weupe wananitaka nianzishe kanisa.
And most of them were millionaires.
Na wengi wao walikuwa mamilionea.
So for an African man, this is the American dream.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni Mwafrika hii ni ndoto.
You know? And then the Lord came.
Ndipo Bwana akanijia siku ya pili ya kufunga, mbingu zangu zikafunguka na nikawa na Bwana kwa masaa 5.
On the second day of the fast, the heavens opened. And I was with the Lord for 5 hours. It felt like 5 minutes. It felt like 5 minutes.
Ilionekana kama dakika 5, lakini yalikuwa masaa 5.
But it was 5 hours.
Yalikuwa masaa 5.
When he had finished, he had written me a whole roadmap of what to do next.
Alipomaliza alikuwa amenisaidia kuandika kila kitu, nini kinafuata cha kufanya.
And he said to me, starting the church in Tennessee, in Nashville, it is not yet.
Na akaniambia kuanzisha kanisa Nashville, hiyo haipo.
He says, not, no, it's not a no, but it's not yet.
Sio hapana, lakini bado wakati wake.
And then he said to me, but here is what is.
Halafu akaniambia, lakini kuna hiki kitu,
I'm sending you back to Africa.
ninakurudisha Afrika.
I'm sending you back to Africa.
Ninakurudisha Afrika.
And Bishop, when God is telling me this,
Na maaskofu, Mungu alipokuwa akiniambia hivi,
my ministries has hit the vein of breakthrough.
huduma yangu pale Marekani ndio ilikuwa imegonga mpenyo.
In America.
Pale Marekani.
In America.
Pale Marekani.
I mean, I was saying no more than I was saying yes because of so many invitations.
Ningeweza kusema hapana kuliko kusema ndio, kwa sababu mialiko ilikuwa mingi sana.
People like Benny Hinn were driving 90 minutes for me to come and interview them.
Watu kama Benny Hinn walikuwa wanaendesha kuja, mimi niongee nao.
So in terms of ministry, I was there. I was in the Americans.
Kwa katika hali ya huduma kule Marekani nilikuwa juu.
How do you abandon all of that
Namna gani unakubali kuacha yote hayo ili urudi Afrika?
to go back to Africa? Because you do it because the same God who took you to America asked you to.
Unafanya hivyo kwa sababu Mungu yule yule aliyekupeleka Marekani anakutaka tena urudi Afrika.
He said to me, I'm taking you to Africa for 1 year
Akaniambia kwamba ninakupeleka Afrika kwa mwaka mmoja
to go and establish a healing crusade ministry
kwenda kule kuthibitisha ile huduma ya mikutano ya nje ya uponyaji,
out of Zambia to the rest of Africa.
ukitokea Zambia kwenda Afrika kote.
Your ministry for the next decade
Huduma yako katika hii miaka 10 ijayo
is going to be in the business of winning souls,
itakuwa ni biashara ya kuvuna nafsi,
especially in the continent of Africa.
hasa katika bara la Afrika.
He said to me, it's not the trucks of Bonnke that will be traveling now. It's not the trucks of Reinhard Bonnke
Kwa hiyo kwangu sio lile truck la Reinhard Bonnke ambalo litakuwa likisafiri katika hii Afrika.
that will be traveling across the African continent. I want your trucks to now travel.
Nataka sasa hilo truck lako lianze kusafiri.
I never owned trucks before.
Sikuwaga na truck huko nyuma.
God said to me, like a shopping list.
Mungu akaniambia,
He gave me a shopping list.
akanipa mimi kama yale orodha ya manunuzi kwamba nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki.
He said, this is what I want, this is what I want, this is what I want. He said, I want you to buy all of these things.
Akasema nataka ununue vyote hivi.
So I met with my board in America,
Kwa hiyo nikakutana na ile bodi yangu Marekani
and I told them the ministry has to change direction
na nikawaambia kwamba huduma inatakiwa ibadilishe mwelekeo
from a conference teaching ministry
kutoka ile huduma ya kufundisha kwenye makongamano
to pure radical evangelism.
akwenda kabisa kwenye uinjilisti,
And we changed the vision of the ministry
na tukabadilisha maono ya huduma baada ya siku 3.
after 3 days of meetings. And then we committed
Alafu tukaiweka wakfu,
to spend the money God wanted to spend.
tukaiweka hapo kwa ajili ya kutumia pesa ambazo Mungu anataka zitumike.
The Lord was supernatural. The Lord really helped us.
Na Mungu kweli kiungu alitusaidia.
So now we've got a lot of equipment sitting in Zambia.
Kwa hiyo sasa tunavyo vyombo vyote viko pale Zambia,
Trucks and PS systems, everything.
lile traki na vyombo vyote vya sauti.
Lightings. But he told me start in Zambia first.
Na aliniambia nianzie kwanza Zambia.
So our last 3 crusades have been in Zambia.
Kwa hiyo mikutano yetu mikubwa mitatu imekuwepo Zambia.
But he said to us, in 2025, you're getting out of Zambia.
Lakini alituambia kwamba 2025 mnatoka nje ya Zambia.
And Tanzania is the first country.
Na Tanzania ni taifa la kwanza.
Mbeya is the first province.
Na Mbeya ni mahali pa kwanza.
So this will be the first time our trucks drive out of Zambia.
Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya kwanza truck letu linaondoka Zambia.
Our worshiping teams will be coming on buses from Zambia.
Timu zetu za kuabudu zitakuwa zinakuja na mabasi.
Our American partners from around the world will be flying from the US to come and help us in Mbeya.
Washirika wetu wa Marekani na duniani kote watakuwa wanasafiri kutoka huko kuja Mbeya.
Are you getting what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
And so the only thing I'm asking
Na kwa hiyo kitu cha pekee ninachowaomba kanisa la Mbeya,
the church in Mbeya, the apostolic leadership in Mbeya,
huduma ya kitume Mbeya,
I'm glad the bishop is here too,
na furahi kwamba askofu yuko hapa pia.
is for us to work together.
Ninaomba ni kwamba tufanye kazi pamoja,
Because we are dangerous when we work together in unity.
kwa sababu sisi ni wahatari tunapofanya kazi pamoja katika umoja.
I said the body of Christ is dangerous when we work together in unity.
Nasema mwili wa Kristo ni wa hatari unapofanya kazi pamoja kwa umoja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So some of my protocol guys are driving all over Mbeya right now, trying to do logistics for the crusade.
Kwa hiyo baadhi ya watu wangu wa protocol wanasafiri kuja Mbeya kujaribu kupangilia mambo.
Bishop Bernard Nwaka will be my co-evangelist with Apostle Michael Orokpo
Askofu Bernard Nwaka atakuwa mwinjilisti mwenzangu na pamoja na Michael Orokpo kutoka Nigeria.
from Nigeria. And Bishop Nwaka will also be the crusade chairman.
Na pia Askofu Nwaka atakuwa mwenyekiti wa ile mkutano.
So him together with Prophet, they're going to put together a group of leaders to oversee this event.
Kwa hiyo yeye pamoja na nabii wataenda kuweka pamoja kikundi cha viongozi kwa ajili ya kuendesha haya mambo.
We just want to be a blessing.
Tunataka tu kuwa baraka,
We just want to help you harvest souls
tunataka tu kusaidia kuvuna nafsi
without you having to spend the money.
bila wewe kutumia pesa yako.
Amen.
Amen.
But we need your prayers, your participation.
Lakini tunahitaji sana maombi yako. Tunaomba wewe uhusike.
Amen.
Amen.
And there will be more meetings that will come, I'm sure, once Bishop puts a strategy together.
Na naamini kwamba kutakuwa mikutano mingi zaidi nitakuja, naamini kwamba askofu ataiweka vizuri.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. My people will be coming here.
Watu wangu watakuwa wakija hapa.
My protocol people will be living in Mbeya for 2 months before the crusade.
Watu wangu wa protocol watakuwa wakija hapa kwa miezi miwili kabla ya mkutano.
We have got a group of our sons and daughters in Dar es Salaam that are all moving from Dar es Salaam to Mbeya for the crusade.
Tunao watoto wetu, kundi la watoto wetu wa kike na wa kiume kutoka Dar, wao watatoka Dar kuja Mbeya.
This will be, and I asked the Lord, I didn't know why Mbeya first, why not Dar es Salaam?
Na nikamuuliza Bwana, kwa nini Mbeya kwanza? Kwa nini sio Dar kwanza?
But when we were flying in the car, in the airplane,
Nilipokuwa nikiruka na ndege,
Bishop Nwaka taught me that Mbeya has the redemptive gift of priesthood.
akaniambia kwamba Mbeya ina kile kipawa cha ukombozi cha kikuhani.
And when he began to tell me the prophetic history of Mbeya
Na alipoanza kuniambia historia ya kinabii ya Mbeya
and the men and women of God it has produced,
na wale wanaume watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume ambao Mbeya imetoa, nilitabasamu.
I smiled because the order of Melchizedek in me
Kwa sababu utaratibu wa Melkizedeki ambao Mungu amenipa
always takes me to the source.
kila wakati huwa unanipeleka kwenye vyanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are excited.
Kwa hiyo tunafurahi.
So we are going to show you a little bit. I think these are some of the crowds we are pulling in the crusades. A lot of miracles.
Tunaenda kuwaonyesha miujiza na mikutano ambayo tumekuwa tukifanya.
There will be a lot of miracles.
Kutaenda kuwepo miujiza mingi.
Amen.
Amen.
We just don't talk. We preach Jesus and we demonstrate the power of God.
Hatuongei tu, tunahubiri Yesu na tunaonyesha, tunadhirika nguvu za Mungu.
Amen. So these are some of the crusades that we have done.
Amen. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mikutano ya nje ambayo tumefanya.
So the people put it together for us last year.
Kwa hiyo hao watu waliweka pamoja kwa ajili yetu.
Amen.
Hiyo ni
Look at, so we can light everything up. Then what's unique about our crusades, we don't just preach the gospel. In the evening, everybody who got saved gets baptized the following day.
Kwa hiyo katika mikutano yetu hatuhubiri tu Injili, jioni kila mtu ambaye ameokoka anabatizwa.
So many of you pastors are going to be part of the baptism teams.
Kwa hiyo wengi wenu wachungaji mtaenda kuwa sehemu ya wale watu ambao ni timu ya kubatiza.
You see, the strat, God spoke to me.
Kwa hiyo unaona Mungu alisema na mimi,
He said one of the reasons why crusades are not seeing lasting fruit.
akasema kwamba sababu kwa nini mikutano mingi haioni matokeo yanayodumu,
The Lord Jesus said to me, Francis,
Bwana Yesu aliniambia kwamba Francis,
it's because the evangelists of today
ni kwa sababu wainjilisti wa leo
have broken the ancient path of evangelism.
wameharibu ile njia ya kale ya uinjilisti.
I asked God, what is the ancient path of evangelism?
Nikamuuliza Mungu, njia ya kale ya uinjilisti ni ipi?
And God said, it's in Mark chapter 16,
Na Mungu akaniambia iko katika Marko 16 kwamba yeyote aaminie akabatizwa ataokoka.
whoever believes and is baptized shall be saved. He says, you are bringing them to the altar call,
Kwa hiyo anasema unawaleta mbele ya madhabahu,
but why don't you baptize them immediately?
lakini kwa nini hauwabatizi haraka?
So when we added baptisms
Kwa hiyo tulipoongezea na ubatizo kwenye yale mikutano yetu,
to our crusade, the retention of souls
ile kule kutunza zile nafsi
went to over 70%.
kukaenda mpaka zaidi ya 70%.
What I mean by retention
Kwa nini namaanisha maana ya kutunza?
is they are now in your church coming.
Ni kwamba sasa hivi wanakuja makanisani mwenu.
That's what we're now doing. So we're going to bring this to Mbeya.
Hicho ndicho tunachofanya na tutakileta Mbeya.
This whole system.
Tunaenda kuleta hii yote.
Amen.
Amen.
By the way, is there sound, guys? Is there sound to this? I don't know if my guys put any sound.
Hamna sauti, hamna sauti, hamna sauti.
If there is sound, you can put it on. But those are the crowds we are drawing.
Kama unaona hayo ni makusanyiko, hayo ni makusanyiko.
So we are believing God in Mbeya will be our biggest crusade ever.
Tunaamini Mungu ya kwamba Mbeya itakuwa mkutano mkubwa zaidi.
We are believing God for 100,000 people in Mbeya. That's our truck.
Tunamwamini Mungu kwa ajili ya roho 100,000.
That's our truck. It's a massive truck.
Unaona hilo ni traki letu, ni kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Miracles.
Miujiza.
We So we saw so many miracles. Oh my God.
Tumeona miujiza mingi sana.
Tumors, blindness, crippledness, everything.
Mavimbe, vipofu wanaona, viwete wanatembea.
And of course, the biggest miracle of all
Na muujiza mkubwa kuliko yote ni watu kuokolewa.
was people being saved. I mean, that's the biggest miracle of all.
Amen. Huo ndo muujiza mkubwa kuliko yote.
So we are excited. That's Prosper Ochimana from Nigeria.
Huyo ni Prosper Ochimana kutoka Nigeria.
You know, we might bring him to Mbeya.
Tunaweza pia tukamleta Mbeya.
Ekwueme, he sang the song Ekwueme.
Aliimba wimbo Ekwueme.
Hallelujah. So this is what the Lord has done. So you can see,
Kwa hiyo hiki ndicho Bwana alichofanya, unaweza ukaona.
yeah. This was in Kabwe.
Hii ilikuwa ni Kabwe.
Every crusade, these are the pastors working in the...
Katika kila mkutano hao unaona ni wachungaji wanafanya kazi humo ndani.
Some of you pastors need to get wet.
Baadhi yenu wachungaji mnatakiwa mloane.
Look at that.
Angalia hiyo.
On this day, we baptized 450 people.
Hii siku tulibatiza watu 450 hiyo siku.
On that one. We do that.
Tunafanya hivyo.
And then we give them a certificate, a baptismal certificate.
Baada ya hapo tunawapa vyeti vya ubatizo.
There are the two places for a signature.
Kuna maeneo mawili ya signature.
I sign the top one.
Mimi na sign pale juu.
Then they have to present that certificate
Alafu wanatakiwa wailete hiyo certificate
to the church they'll be going to, and when they arrive, they arrive with the certificate, and that's when you bring them into your church.
pale kanisa. Wataenda kusali, watapeleka kile cheti pale. Unapomuingiza unachukua hiyo cheti.
So we tell them your certificate is not complete
Kwa hiyo tunawaambia kwamba cheti chako hakitoshi
until you go to one of the participating churches,
mpaka uende kwenye moja ya kanisa ambalo limeungana na kai kazi,
and that pastor will sign the last signature.
na yule mchungaji ataweka saini yake pale chini.
It's now your shepherd.
Huyo sasa atakuwa ndio mchungaji wako.
So churches were having people lining up with certificates,
Kwa hiyo makanisa yalikuwa na watu wamekuja na vyeti wakitafuta ile saini ya pili.
looking for a second signature. Pastors are telling me all those people are still members today.
Wachungaji wananiambia hao watu wote sasa hivi bado ni washirika wao.
So in May of next year,
Kwa hiyo Mei mwaka ujao, baadhi yenu
some of you are going to have a Sunday where 200, 300 people are outside with papers wanting you to sign.
mtaenda kuwa na Jumapili ya watu 200 nje wameshika karatasi wanataka usaini.
If we work together, if we work together,
Kama tukifanya kazi pamoja, kama tukifanya kazi pamoja, kama mwili wa Kristo unavyotakiwa kufanya kazi pamoja, hii mikutano itaenda kuwa kubwa, maisha yataenda kubadilika.
as the body of Christ should work together, this crusade is going to be massive. Life are going to be changed. That was Michael Orokpo. That's Apostle Michael Orokpo.
Huyo hapo ni Apostle Michael Orokpo.
So we are excited about what God is going to do.
Kwa hiyo tunafurahia kile Mungu anaenda kufanya.
So we are going to be pulling a mass choir from Mbeya, from different churches.
Kwa hiyo tutaenda kutengeneza kwaya kubwa kutoka Mbeya inayotoka makanisa mbalimbali.
All those, that's our crew. We have so much light, you have no idea.
Tuna nuru kubwa sana Mungu amefanya.
The Lord did it. It's the Lord's doing.
Ni matendo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
Amen.
Amen.
Now, if you had to do that crusade as your by yourself as a church, how much do you think that will cost you?
Sasa kama wewe kama kanisa unataka kufanya mkutano kama unadhani itakugharimu kiasi gani?
Too much.
Kiasi kikubwa sana.
You keep that money for your building fund when the new members come.
Wewe hiyo pesa yako iweke kwa ajili ya ujenzi pale utakapopata washirika wapya.
Amen. Just accept the gift Jesus is sending to you
Pokea tu kipawa ambacho Yesu anakutumia.
and work with us.
Alafu njoo tufanye kazi pamoja.
Amen.
Amen.
And let's shut the devil out, and we work together. And my God, the rest, we will be talking about Mbeya for many years to come.
Na kama tutafanya kazi pamoja, tutaongelea habari hiyo ya Mbeya mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Amen.
Why don't we stand up and pray now for the Mbeya Crusade?
Kwa nini tusisimame na kuomba kwa ajili ya mkutano wa Mbeya?
I just feel in my spirit. Let's stand up. Bishop Nwaka and Prophet and the bishop who was here up earlier over the fellowships, the three men of God, if you can come. I just feel that we need to pray over the Mbeya Crusade.
Askofu Nwaka, Askofu Ndasalama, tunaomba uje hapa mbele kwa ajili ya kuomba.
The Holy Spirit said right now there's an anointing to pray for the Mbeya Crusade right now.
Tuombe kwa ajili ya huo mkutano wa Injili.
If we can just come and pray. Amen.
Tuombe kwa ajili ya mkutano wa Injili wa Mbeya.
Because you know, hallelujah.
Njoo tuombe.
Praise God. In Jesus' name. But in the meantime, while the fathers are coming on the altar, I want everyone there to begin to pray in tongues. Pray for the Mbeya Crusade.
Wakati mababa wanakuja madhabahuni, nataka huko kote tuanze kunena kwa lugha.
Let's pray for the Mbeya Crusade. Rakata rabakata bakata.
Ropo sakate ya torobos lezo bragatia sorabahanda rabababa shekete rendo robosia rabahando robosia lezo barahata rabashaika Lika sakatorobosha.
Manda rabakato bosaka. Irabakata bakahande. Hinda rabakato boshete. Manda rabahike bebebebe shata. In the Rabakato Bobo Shata.
Ropo sikarabahanda.
In the name of Jesus.
Bako ropo saka.
Manda bakaterebekete.
Yeketereboshia ndaraboria.
In the
Robo bobo bobo shikarabakai.
In the
Ya ropo sakata ya toroboza. Linda riko sakarabasheke.
Open up Mbeya, Holy Ghost.
Ropo saya dabakai torobosha.
Open up Mbeya for the
Ya rabo sandarabosa. Fungue Mbeya kwa ajili ya Injili.
Let there be a massive, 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 massive harvesting of souls.
Uwepo wokovu, mavuno ya nafsi ya watu wengi wengi wengi. Oh, rapo sakata yanda rabos. Lezo bragadia suta.
Father, we declare the heavens are open.
Baba, tunatamka mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka.
The heavens are open. The heavens are open. You have visited us.
Unatutembelea, unatutembelea, unatutembelea tena.
You are visiting us. You are revisiting us. Your word says the gifts of God, they are without repentance.
Neno lako nasema vipawa vya Mungu havina majuto.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, umeita Mbeya kuwa lango, kuwa lango kwa mataifa ya Tanzania.
You have called him Mbeya to be a gate, to be a gate to the nation of Tanzania. Thank you for the revival.
Asante kwa uamsho, asante kwa kanisa ambalo lilianza, asante kwa wainjilisti kutoka Yerusalemu.
Thank you for the church that started. Thank you for the evangelism from Jerusalem. Mbeya is the Jerusalem of Tanzania.
Mbeya ni Yerusalemu ya Tanzania.
Father, thank you for visiting Mbeya again.
Baba, asante kwa kutembelea tena Mbeya.
Our Lord, revive us again.
Oh Bwana, tuamshe tena, tufufue tena, turejeshe tena kama taifa, kama jiji.
Revive us again. Restore us again. As a nation, as a city, Jehovah, we uproot
Yehova, ng'oa, tunang'oa kila wakuu ambao wameifunga kanisa lako katika dini.
every principality that has bound your church in dead religion. Revive us, O Lord.
Tuamshe Mungu, tupe upendo mkubwa, tupe upendo kwa ajili ya Bwana.
Give us compassion. Give us love for the Lord. Unite the pastors.
Unganisha wachungaji, weke pamoja maaskofu, waunganisha watumishi wako Bwana.
Unite the bishops. Unite your servants. Lord.
Orika sotoro boshinda rabasa ropo saka ya barabashaito rende reboshia rabakaito raboshenta ropo saka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, asante kwa baraka zako.
Thank you, Lord. Thank you for your blessings.
Asante Bwana, asante kwa ajili ya uamsho, uamsho katika mji wa Mbeya.
Thank you, Lord. Thank you for revival. Revival in Mbeya.
Asante Bwana, tupe neema ya kukusanyika, tupe neema ya maaskofu katika mji huu wa Mbeya kukusanyika, kuona ya kwamba neema imeingia, roho ya uamsho imeingia katika mji wetu wa Mbeya.
Thank you, Lord. Give us a grace to gather together. Give us a grace for pastors in Mbeya to gather together so that we can see that the grace has come. The spirit of revival has come in our city Mbeya.
Asante Bwana kwa ajili ya msamaha.
Thank you, Lord, for our forgiveness.
Asante Bwana kwa ajili ya kutukusanya wanaume kwa wanawake katika mji huu wa Mbeya.
Thank you, Lord, for gathering us together, women and men, in this city of Mbeya.
Asante Bwana kwa ajili ya huduma hii ambao Bwana unawaleta katika mji huu wa Mbeya.
Thank you, Lord, for this ministry, which, Lord, you are bringing us them to Mbeya.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kusudi hili likapate kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, we pray for this purpose to be established in Jesus' name.
Asante e Mungu wetu, ni katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Baba mwema, asante kwa ukuu wako.
Oh, our good Lord, thank you for your greatness.
Bwana umesema, umeweka madhabahu Mbeya,
Lord, you have said, you have put the altar in Mbeya, the altar of priest, the priestly altar.
madhabahu ya kikuhani, macho yako yakimbie mbio
Your eyes,
Hallelujah.
kuhakikisha shauri lako linatimizwa.
Hallelujah. Yes.
let your purpose be done.
Bwana Mungu li hai, tunatumaini kuwa
Oh Lord,
Yes.
tutaingia 2025 kwa sababu tumeibeba ndoto ya agano kamilifu la mwaka huo, e Bwana, kwa ajili ya madhabahu ambayo Mungu inakwenda kuinua watendakazi wako Mbeya, kwamba mkoa wa Mbeya unakwenda kuhubiriwa na ule moto tumewasha leo.
Hallelujah. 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 Yes, Lord. Asante Bwana.
Mungu usimame, ijulikane kwamba Bwana ni Mungu wa taifa la Tanzania, hasa mkoa wa Mbeya ambapo Bwana neema zako zimekuwa zikifanya.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fanya maajabu. Mungu, ninaomba chemichemi hii na watumishi wako ambao Bwana amepanda mbegu ndani yao, ili Mungu uitunze hii mbegu hata itakapotimizwa katika yale uliyotimiza Bwana kwa wakati wake, itimize mbegu hii katika utukufu wa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Asante Bwana.
Ibariki, bariki wote wanaohusika, unaoandaa, wanaofahamika na wasiofahamika.
Asante Yesu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Asante.
Bwana, walete karibu ili ndoto itimizwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tunaiweka wakfu.
Kwa jina.
Bwana, simama nasi milele.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tuinue mikono wote, tufuatane, tuombe kwa pamoja. Tuseme, e Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu
tunaleta mkutano
tunaleta mkutano
wa uinjilisti wa mwaka kesho, mwezi wa 5, mikononi mwako.
wa uinjilisti wa mwaka kesho, mwezi wa 5, mikononi mwako.
E Yawe, kumbuka agano lako na mkoa wa Mbeya.
Yawe, kumbuka agano lako na jina la mkoa na Mbeya.
Remember your covenant with Mbeya.
Kumbuka agano.
Oh Lord, remember the covenant.
Sasa wana tafsiri yake.
Sema Kiingereza, sema Kiswahili.
Kumbuka agano.
Remember the covenant.
Sasa itakuwaje?
Yes.
Kumbuka agano
Remember.
na jiji la Mbeya.
Na jiji la Mbeya.
E Yawe, madhabahu iliyoinuliwa kule Igale, na Mungu umesema tumeingia majira ya uamsho.
Yawe, madhabahu iliyoinuliwa kule Igale, na Mungu umesema tunaingia majira ya uamsho.
E Yawe, e Jehova, mwaka kesho moto wa uamsho ukaachiliwe juu ya Mbeya, ukaokoe, ukaokoe, ukaokoe katika jina la Yesu.
Yawe, Jehova, mwaka kesho moto wa uamsho ukaachiliwe juu ya Mbeya, ukaokoe, ukaokoe, ukaokoe katika jina la Yesu.
E Yawe, inuka jiji la Mbeya katika jina la Yesu.
Yawe, inuka jiji la Mbeya katika jina la Yesu.
Inuka jiji la Mbeya katika jina la Yesu.
Inuka jiji la Mbeya katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah. Wow. Praise the Lord. Praise the Lord. Somebody say, Mbeya shall be saved.
Sema Mbeya itaokoka.
Say, Mbeya shall be saved.
Sema Mbeya itaokoka.
Let's go bigger. Say, Tanzania shall be saved.
Tufanye kubwa, sema Tanzania itaokoka.
Amen.
Amen.
Well, since you are still standing, that's the best position to be for this as we go into the teaching now.
Tukiwa bado tumesimama, tunapoenda kwa mafundisho, hiyo ni namna nzuri ya kukaa.
More details on the crusade will come from Bishop Bernard Nwaka, and the team is going to put together.
Maelezo ya kina zaidi yatatoka kwa Bishop Nwaka na timu ambayo itaweka.
And then we're going to be running, but it will be in May of next year.
Na wataenda kukimbia nayo, lakini itakuwa ni Mei mwaka ujao.
Turn in your Bibles.
Fungueni Biblia.
Turn you in your Bibles
Fungueni Biblia zenu
into Psalm 110.
kwenye Zaburi 110.
Psalm 110.
Zaburi 110.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Psalm 110,
Zaburi 110
verse 1 to 4.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
So I want to talk to you about the order of Melchizedek
Nataka kuongea na wewe juu ya ule utaratibu wa Melkizedek
and the coming revival of the marketplace.
na ule uamsho unaokuja mahali pa soko.
The order of Melchizedek
Utaratibu wa Melkizedek
and the coming revival of the marketplace.
na ule uamsho unaokuja mahali pa soko.
Psalm 110 verse 1 to 4 declares,
Zaburi 110 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unatangaza, Bwana akamwambia Bwana wangu, Bwana akamwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume
the Lord said to my Lord, the Lord said to my Lord, sit at my right hand till I make your enemies your footstool.
hata nitakapowafanya maadui zako mahali pa kukanyagia.
The Lord shall send The rod of your strength out of Zion.
Bwana atatuma fimbo ya nguvu zako kutoka Sayuni.
Rule in the midst of your enemies.
Utawale katikati ya adui zako.
Your people shall be willing.
Watu wako watakuwa na hiari.
Your people shall be volunteers
Watu watajitoa kwa hiari katika siku za uweza wako, katika uzuri wa utakatifu.
in the day of your power, in the beauties of holiness. From the womb of the morning, you have the dew of your youth.
Toka katika tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako.
The Lord has sworn and will not relent.
Bwana ameapa wala hata gairi,
He will not repent.
wala hata gairi.
You are a priest forever according to the order of Melchizedek.
Wewe ni kuhani wa milele sawasawa na mfano wa Melkizedek.
According to the order of what?
Sawasawa na mfano wa Melkizedek.
Of Melchizedek. Wow. Father, we thank you for the anointing.
Baba, tunakushukuru kwa upako.
Lord, I ask that you make the hearing of the word a sweet delight.
Bwana anaomba kwamba fanya kusikia neno lako kuwa kutamu,
And the entrance of it into our hearts,
na kuingia kwake mioyoni mwetu
bringing light and understanding
kulete nuru na ufahamu na mabadiliko.
and transformation. Father, I ask you, do not speak to us as though we were children in Christ.
Baba, ninakuomba usiseme nasi kama vile ni watoto wadogo katika Kristo.
Don't speak to us as though we were babies in Christ.
Usiseme nasi kama watoto wachanga,
Speak to us as though we had become sons.
lakini sema nasi kama waliokuwa wana,
And we are ready to do business in the kingdom
na kwamba tuko tayari kuifanya biashara ya ufalme katika kiwango kikubwa, katika kiwango kikubwa, katika jina la uweza la Yesu.
at a higher vibration, at a higher level, in the mighty name of Jesus. And God's people said amen.
Na watu wa Mungu sema amen.
Said amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Take your seats.
Keti.
One or two of the most consequential,
Moja ya matokeo
or three, actually three of the most consequential
au vitatu ya vitu ambavyo vina matokeo zaidi
divinely delegated leaders
ambao katika wale viongozi ambao wamewekwa kiungu katika agano lako,
in the Old Covenant is Abraham, Moses, and David.
Katika agano lako ni Abraham, Moses na Daudi.
You can argue that in the economy of glory in the Old Covenant,
Katika ule uchumi wa utukufu katika agano,
there would rise no better, there will be no more consequential leaders than these three.
hakutaweza kuwepo wale viongozi ambao wana matokeo zaidi hawa watatu:
Abraham, Moses, and David.
Abraham, Musa na Daudi.
They would become so important in the economy of God
Watakuwa muhimu sana katika uchumi wa Mungu
that much of the New Testament will be based on the three.
kiasi kwamba sehemu kubwa ya Agano Jipya inazingatia hawa watatu.
You know, for a long time, I did not know that they were connected by something similar.
Unajua, kwa muda mrefu sikuwahi kujua kwamba hawa walikuwa wanajihusisha na kitu fulani ambacho kinafanana,
That other kings of the Old Covenant and prophets
kwamba wafalme wengine katika agano au manabii na manabii
did not seem to be connected to at that level.
hawakuonekana wameunganika katika namna kiwango kile cha hawa watatu.
And I'm going to submit to you
Na nataka kukuonyesha
that the thing that connects Abraham with Moses and David
kwamba vitu vinavyomuunganisha Abraham, Musa na Daudi
in a very unique way
katika namna ya kipekee sana
is that all three of these men
ni kwamba hawa wote watatu waliingia katika ule utaratibu wa Melkizedek.
entered the order of Melchizedek. All three of these men entered the order of Melchizedek.
Hawa wote watatu wote waliingia katika ule utaratibu wa Melkizedek,
Which brings up the question,
ambayo inaleta swali kwamba huu utaratibu ni utaratibu gani?
what is this order? What is this order called the order of Melchizedek?
Huu utaratibu ni nini ambao unaitwa utaratibu wa Melkizedek?
And why should I bother about this order?
Na kwa nini nijishughulishe kutaka kujua juu ya huu utaratibu?
How can it help me in Mbeya rise and achieve my dreams?
Itanisaidieje mimi hapa Mbeya? Inuka niinuke na niweze kukamilisha ndoto zangu.
Well, because the Bible says in the book of Ecclesiastes,
Ndio, ni kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri
verse 3 and verse 14 and 15.
Mstari wa
Ecclesiastes 3, verse 14 and 15.
Mhubiri 3:14 na 15. Mhubiri 3:14 na 15.
The Bible says, whatever God does, for we know whatever God does,
Biblia inasema kwamba maana tunajua chochote Mungu anachofanya, chochote Mungu anachofanya kinakuwa cha milele.
whatever God does, it shall be forever. It shall be forever.
Kitakuwa cha milele.
Nothing can be added to it.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuongezwa juu yake.
Whatever God does, it shall be forever.
Chochote Mungu anafanya kitakuwa cha milele.
That means if you want to build a ministry
Hii inamaanisha kwamba kama unataka kujenga huduma
that will never lose value over time,
ambao haitapoteza uthamani kwa baada ya muda,
both in this world and the one to come,
katika dunia hii na ile ijayo,
build it around what God is doing.
unatakiwa uijenge huduma yako kuzungukia kile Mungu anafanya.
Because whatever God does, it shall be forever.
Kwa sababu chochote Mungu anafanya kitadumu milele.
And then the writer of Ecclesiastes declares,
Alafu mwandishi wa Mhubiri anatangaza
and God requires an accounting of that is, God requires
kwamba Mungu
an accounting of what is past.
atataka kutoa hesabu ya kile ambacho kimewekwa.
And then he goes on to say, that which has been,
Alafu anaendelea kusema kwamba kile kilichokuwapo,
that which has been,
kile ambacho kilikuwako
is now.
kipo sasa,
And that which is to be has already been.
na kile kitakachokuwako tayari kishakuwapo.
Meaning, very interesting, meaning that there's virtually, when it comes to working with God,
Maana yake inafurahisha sana, ina maana kwamba inapofikia kutembea na Mungu hakuna kipya duniani,
there's nothing new under the sun. Because God is not looking to us
kwa sababu Mungu hatuangalii sisi
to invent new methods of doing kingdom.
tuanzishe mitindo mipya ya kufanya kazi ya ufalme.
It's not looking, God is not looking to us to look to create new pathways,
Mungu hatuangalii sisi ili atengeneze njia mpya au mitindo mipya ya kutenda huduma katika roho, ya kutenda kazi katika ufalme.
new methods of doing ministry in the spirit, of doing kingdom. Because God says, no, I'm not, God says, I'm not a scientist.
Kwa sababu Mungu anasema hapana. Mungu anasema mimi sio mwanasayansi.
I'm a God of foreknowledge.
Mungu ni Mungu ambaye nimejaa ufahamu na najua mwisho tangu mwanzo.
I know the end from the beginning. So I declare the end from the beginning.
Kwa hiyo nautangaza mwisho kuanzia mwanzo.
I declare the end from the beginning.
Na utangaza mwisho tangu mwanzo.
Things not yet done.
Mambo ambayo bado hayajatendeka.
And yet I say in you now, my counsel shall be done.
Na sasa hivi ninayasema sasa hivi katika maisha yako kwamba shauri langu litatendeka.
So instead of you coming up with new methods
Kwa hiyo badala ya wewe nakuja na njia mpya ya kubadilisha ulimwengu, kwa nini usinijie mimi?
of changing the world, why don't you come to me and I will show you the ancient path?
Halafu mimi nitakuonyesha njia za kale,
So you may find rest for your souls.
ili ya kwamba upate kupumzika na nafsi yako.
Because the devils you are fighting in Mbeya,
Kwa sababu mashetani ambao unapigana nayo Mbeya,
somebody fought them before you.
mtu mwingine alipambana nao huko nyuma kabla yako.
The devils you are fighting, because what you call future, because what we call the future is simply history happening to new people.
Mapepo unayopambana nayo, kwa sababu kile unaita wakati ujao, kwa sababu kile unaita wakati ujao kirahisi tu ni historia ambayo inatokea kwa watu wapya.
There's nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya jua.
God is saying, I'm not a scientist who lives on the edge of discovery.
Mungu anasema mimi sio mwanasayansi ambao anaishi kutokana na yale mambo anayovumbua.
I am God.
Mimi ni Mungu.
There's nothing to discover.
Hakuna kipya cha kuvumbua mimi.
I am God.
Mimi ni Mungu.
There's nothing to discover.
Hakuna kipya cha kuvumbua.
So I just declare the end
Kwa mimi tunatangaza mwisho wakati naanza.
when I begin you. Oh, come on, somebody. Are you guys what I'm saying?
Unapata ninachosema?
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
In other words, God is saying, what I did in what you call the past, I did for the future as well.
Hii ndio sababu Mungu anasema kile ninachofanya, kile ambacho unakiita njia, nilikifanya kwa ajili wakati ujao pia.
So if a man in the past
Kwa hiyo kama kuna mtu kule nyuma alimuita babako Ibrahim
called your father Abraham needed the order of Melchizedek
kwamba yule mtu wa Ibrahim alihitaji ule utaratibu wa Melkizedek
to rise above the demonic powers of his day,
ili aweze kupanda juu ya nguvu za kipepo za nyakati zake,
change the configurations of the marketplace,
kubadilisha ule utaratibu wa mahali pa soko,
so that he was no longer an echo in the marketplace,
ili ya kwamba asiwe tu sauti pale katika soko, akawa hakuwa tu sauti, alikuwa sauti yenyewe
he became a voice that even kings came to Consult with.
Kwamba hata wafalme walitaka ushauri wake.
If I used the order of Melchizedek
Kama mimi nikitumia, kama mimi nilitumia ule utaratibu wa Melkizedek kufanya hicho kwa Ibrahim,
to do that to Abraham, why would I begin with a new method with you?
kwa nini nianzishe mtindo mpya kwako?
So that, talk to me somebody.
Kwa hiyo
Talk to me somebody.
sema na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako, jirani, jirani.
Neighbor. I helped, said, neighbor, I had to break your bubble.
Mwambie jirani, natakiwa kupasua akili yako.
I said, I had to break your bubble.
Natakiwa nipasue akili yako.
What you are being called to do
Kile ambacho umeitwa kukifanya
has already been done.
tayari kilishagatendeka.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi.
Men of old have walked with God.
Watu wa zamani walioenda kwa Mungu,
Hallelujah. Even Jesus, even Jesus, when he was born in the womb of Mary, in the spirit, there was an ancient path
hata Yesu, hata Yesu, alipozaliwa katika tumbo la Mariamu, kulikuwa na zile njia za kale.
that said he was already the Lamb of God
Kulikuwa na njia ya kale ambayo inasema kwamba tayari alikuwa yule kondoo, mwana kondoo wa Mungu ambaye alishachinjwa.
slain, not at Calvary,
Sio pale msalabani Calvary, alikashachinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu.
slain before the foundation of the world. So not even Jesus could be successful in ministry
Kwa hiyo hata mwenyewe Yesu angeweza kufanikiwa katika huduma kwa kutii zile njia za kale, kwa kutokutii njia za kale.
by disobeying the ancient path. Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
Hallelujah.
Haleluya.
Even Jesus
Hata Yesu
had to constantly remind the disciples
ilibidi kila wakati awakumbushe wale wanafunzi,
what I'm walking in right now, what you see as a miracle
pale napopita sasa hivi, kile unachokiona kama muujiza ni historia ilitokea kwa watu wapya.
is history happening to new people. That's why he says, it is written, it was written of me.
Hii ndio sababu alikuwa anasema nimeandikiwa, niliandikiwa
It was written of me by the prophet Isaiah.
kwa nabii Isaya, niliandikiwa.
It was written of me. Why did he keep saying that?
Kwa nini aliendelea kusema hivyo?
I've not come to do anything new.
Mimi siji kufanya kitu chochote kipya.
I've just come to establish on earth what my Father established at the end.
Nimekuja tu kuthibitisha hapa duniani kile Bwana Mungu wangu ameshathibitisha huko mwisho.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
This is why,
Hii ndio sababu. Hii ndio sababu.
my spiritual father, Dr. Myles Munroe,
Huyu baba yangu wa kiroho Daktari Myles Munroe, Mungu aibariki roho yake.
God bless his soul, used to have some good times together.
Tulikuwa na muda mzuri pamoja naye.
He said one time, and I've never forgotten that statement.
Alisema wakati fulani, na nataka niinukuu hiyo kauli.
He says it's a tragedy.
Alisema kwamba ni janga, alisema ni janga kuwa wa kwanza
It's a tragedy to be number one at a race you are never called to run.
katika mbio ambazo hukuwahi kuitwa kukimbia.
That sounds like Myles Munroe.
Hicho ndio Daktari Myles Munroe alisema.
It's a tragedy to be number one
Alisema ni janga kuwa wa kwanza namba moja katika mbio ambazo hukuitwaga ukimbie.
at a race you are never called to run. Talk to me, somebody. So when we talk about the order of Melchizedek,
Ongea na mimi. Kwa hiyo tunapoongelea ule utaratibu wa Melkizedek,
we are talking about a priesthood of first order
tunaongelea ule utaratibu wa kwanza
that allows every man to be massaged
ambao unaruhusu kila mtu apite hapo,
into what they were born to be before they came here.
kuingizwa katika kile ambacho alizaliwa akifanye.
Because if you are going to succeed,
Kwa sababu kama utaenda kufanikiwa,
it can't be on new ideas you create from conference to conference.
haitakuwa kwa kuweka mawazo mapya ambayo unayatengeneza kutoka kwenye kongamano moja kwenda lingine.
What the order of Melchizedek does
Lakini kile ambacho huu utaratibu wa Melkizedek unafanya
is that it resynchronizes you
ni kwamba inakufanya wewe uendane
to the pattern, to the pattern of your destiny that was written before you were even born.
na ule mtindo, na ule mtindo wa hatima yako ambayo tayari ilishaandikwa kabla hata hujazaliwa.
This is why there is no competition in the order of Melchizedek.
Hii ndio sababu katika ule utaratibu wa Melkizedek hakunaga mashindano.
I can't walk Bishop Nwaka's path.
Mimi siwezi kutembea kwenye njia ya Askofu Nwaka.
He can't walk mine.
Wala yeye hawezi kutembea kwenye njia yangu.
Because none of us wrote our path.
Kwa sababu hakuna kati yetu aliyeandika njia zetu.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
So when God,
Kwa hiyo wakati Mungu,
can I have, let me show you this. I'm going to show you this order of Melchizedek.
ngoja nikuonyeshe.
I want to get four people.
Nataka nipate watu wanne.
Two ladies, two men. Come up on the altar.
Wadada wawili, wakaka wawili.
Two ladies, two men. Come and help me.
Wadada wawili, wakaka wawili.
Come on the altar. Just come on the altar.
Njoo madhabahuni, njoo juu juu juu.
Come on that side. Come. Okay. Men can just, oh yeah, these men are just, they've got long legs. All right. So I want the sisters, come here. Come here, sisters.
Njoo hapa wadada.
And you face this way. Thank you, baby.
Angalia huku.
You come, sister.
Hivi, angalia huku.
And you face this way. You face this way. Okay? And I want you to come.
Na wewe nataka uje.
And you are like this. No, face me, brother. Yes. Come, brother. And then you here. Right here. Okay? You stay there. Okay. Watch this now.
Unaangalia sasa hiki.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, was in the book of Job. God says to Job, Job.
Fungua Ayubu. Biblia inasema katika Ayubu.
Who is, I says, who is this?
Ayubu. Anasema ni nani huyu
Who darkens counsel
ambaye anatia giza mashauri kwa maneno ya wanadamu ya bure?
with mere words? Who is this who darkens counsel?
Ni nani huyu ambaye anatia giza mashauri?
What is counsel?
Nini mashauri ni nini?
What the Lord decided you would become before you had anything to say.
Ni kile ambacho Mungu aliamua utakuwa kabla hata hujawa na kitu cha kusema.
That's counsel.
Hilo ndio shauri.
Are you with me?
Uko na mimi?
So he says, anything you add to it
Kwa hiyo anasema chochote unachoongezea juu yake kinatia giza lile shauri.
darkens counsel. Because who has known the mind of God
Kwa sababu ni nani aliyejua ufahamu wa Mungu kwamba aweze kumwelekeza?
that he could instruct him? So now I want to show you something. So this brother, look at this brother.
Nataka kuonyesha kitu. Huyo kaka, mwangalieni huyo kaka.
This is the ancient path,
Hii ndio njia ya kale.
the ancient blueprint
Hii ndio njia ya mfano ya kale ya kile ambacho ameitwa akifanya.
of what is been called to be. Are you with me, somebody?
Unanisikia?
This is the ancient path.
Hii ni njia ya kale.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
Of what he has been called to be.
Hii ni njia ya kale ya kile ameitwa awe.
But do you see the misalignment?
Lakini unaangalia kwamba yuko nje ya njia.
The misalignment.
Unaona yuko nje ya njia.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
Okay? So slowly walk towards me. You walk behind him and you walk, stay where you are. Keep walking the same path. You keep walking.
Taratibu mtembee mkinifuata. Pale pale ulipo, wala usiende pembeni.
Slowly, but walk slowly because walk slowly.
Tembeeni taratibu mkinifuata.
Come slowly. Walk. So now, look at God.
Tembeeni kwenda mbele.
God is looking at this. He says,
Angalia, Mungu anaangalia.
my servant, my good and faithful servant.
Anasema mtumishi wangu. Mtumishi wangu mwaminifu mzuri.
That is the pattern.
Kule nyuma ndio mfano.
That's what you are born to be. And then he comes here and he's looking at her.
Anakuja hapa. Anamwangalia yule.
He's on the other side.
Huyu ametoka nje.
He says, who is he who darkens counsel?
Anasema huyu ni nani ambaye anatia giza mashauri?
Who is he who darkens counsel?
Ni nani huyu ambaye anatia giza mashauri?
Talk to me, somebody. Oh, let's even make it worse.
Sema na mimi mtu fulani.
He goes like this because he is in competition. He's in competition with him.
Sasa anaenda huku kwa sababu anataka kufanya mashindano na yule.
So he says to himself, if he can do it, I can do better.
Kwa hiyo anajiambia kama anaweza kufanya, na mimi naweza kufanya vizuri zaidi.
So he duplicates what that guy does.
Kwa hiyo anaigiza kile yule anafanya.
And they are coming, keep coming.
Halafu endeleani kuja.
And God says, who is he?
Mungu anasema yuko wapi?
Who is he who darkens counsel?
Huyu nani ambaye anatia giza mashauri?
It's him.
Ni yeye.
Because this is not the path.
Kwa sababu hii sio njia yake.
This is not the path.
Hii sio njia yake.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
If he stays on this path,
Kama akikaa katika hii njia,
the misalignment
kule kutoka nje ya njia
will begin to darken his soul.
kutaanza kutia giza roho yake.
Because the more he copies him,
Kwa sababu kadiri anavyomnukuu huyu, ndivyo kadiri anavyojipoteza mwenyewe.
the more he loses himself.
Are you with me, people?
Uko na mimi?
So what the order of Melchizedek could do
Kwa hiyo ule utaratibu wa Melkizedeki
is relieve him from the pressure
unamtoa hapo,
of competing with something he was never called to compete with.
unamtoa kwenye hali ya kung'ang'ana kushindana na mtu, unamrejesha kwake.
And pull him back here. Now come, come, come to assist and put your hands over him. Put your hands over him.
Njoo uweke mikono juu yake.
And all of a sudden,
Unaona kilichotokea
he will find rest for his soul.
hapo? Sasa atapata pumziko lake ndani ya nafsi yake.
Because God is notorious.
Kwa nini?
God is notorious for wanting to get whatever he planned.
Mungu ana akili sana kwamba anatamani kutaka kupata kile alichopanda.
That means you can't convince him otherwise.
Hii inamaanisha kwamba huwezi kumshauri vinginevyo.
That's why I can work with other men and women of God
Hii ndio sababu naweza kufanya kazi na watumishi wengine wa kike na kiume wa Mungu
when they are up there prophesying, like Bishop Nwaka prophesies.
wakati wako pale juu, wako pale juu wanatabiri kama Bishop Nwaka, mimi napiga kelele pale
I'm standing, I'm screaming. Why? Because Bishop is being exactly what he was born to be.
kwa sababu yeye askofu anakuwa vile alizaliwa awe.
Are you catching what I'm saying?
Unapata anachosema?
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
Amen.
Amen.
How many know? How many know that Myles Munroe and Benny Hinn were best friends?
Wangapi wanajua kwamba Myles Munroe na Benny Hinn walikuwa marafiki wazuri sana,
But Myles Munroe was not Benny Hinn.
lakini Myles Munroe hakuaga kabisa Benny Hinn,
And Benny Hinn is not Myles Munroe.
na wala Benny Hinn sio Myles Munroe.
Are you catching what I'm saying?
Unapata nachosema?
This is why pastors' fellowships are the most political organizations in the world.
Hii ndio sababu ushirika wa wachungaji umekuwa wa kisiasa mno duniani,
Because we don't understand this.
kwa sababu hatuelewi hiki hapa.
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
So God, so when this guy is misaligned,
Kwa hiyo Mungu aliona kwamba huyu mtu yuko nje na shauri lake,
from counsel, yeah, he's misaligned.
ametoka nje ya shauri lake.
God will require an accounting
Mungu atataka huyu atoe hesabu katika maisha yake
in his life concerning what is past.
juu ya kile ambacho Mungu alimwekea, kwamba ule wakati wake wa nyuma ni kile Mungu anasema kwa Yeremia kwamba kabla hujazaliwa mimi nalikujua,
What is past is God saying, Jeremiah, before you were born, I knew you. Before you were born, I knew you.
kabla hujazaliwa nalikujua,
Before you saw anybody to compete with, I knew you.
kabla hujakutana na yeyote wa kushindana naye mimi nilikujua.
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema?
Before they told you nothing good comes out of Mbeya, I know you.
Kabla hawajakwambia kwamba hakuna chema kitatoka Mbeya, mimi nilikujua na nilishakuweka kuwa nabii wa mataifa,
And I ordained you a prophet to the nations. I ordained you.
nilikupanga.
That means before you were born, there was an ordination service in heaven.
Hii inamaanisha kwamba kabla hujazaliwa kulikuwepo na ibada ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya jukumu lako.
And yet some of you who literally pay men to ordain you against your own divine ordination.
Na wakati wengi wenu mnaweza hata kumlipa mtu aje aweke wakfu kinyume na kile Mungu alikuwekwa wakfu kwa ajili ya hicho.
You know, when David was given the armor of Saul,
Daudi alipokuwa akipewa ile silaha ya Sauli,
out of politeness,
kutokana tu na ule upole wake akaivaa,
he put it on. But the politeness didn't last long.
lakini upole wake hakukaa muda mrefu, akalivua.
He took it off. He said, with due respect, Your Majesty,
Akasema kwa heshima kubwa mfalme,
this armor may look good on you,
hizi silaha zinaonekana vizuri kwako, lakini mimi sijawahi kuzijaribu.
but I have not tested it. Let me educate you about my ordination.
Mimi ngoja nikuelimishe juu ya nilichopewa.
A lion came
Simba alikuja nikiwa na mikono haina silaha.
with my bare hands. Such is my divine ordination.
Hichi ndio nilichowekewa wakfu.
What was he saying?
Alikuwa anasema nini?
I can't use that armory.
Mimi siwezi kutumia silaha zako, kwa sababu katika kuwekwa kwangu mimi wakfu, ninachokisikia rohoni mwangu, ninachokisikia rohoni mwangu, ndani ya roho yangu
Because in my divine ordination, what I am feeling in my spirit, what I'm feeling in my spirit is that God wants to kill Goliath using a stone.
ni kwamba Mungu anataka kumuua Goliath kwa kutumia jiwe.
Why is he drawn to the sling and the stone?
Kwa nini anavutiwa kwenye manati na kile na kijiwe?
Because this is what is written about the end of Goliath.
Kwa sababu hiki ndio kilichoandikwa kuhusiana na mwisho wa Goliath.
This is what is written.
Hiki ndicho kilichoandikwa.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
This is what is written.
Hiki ndicho kilichoandikwa.
And so David took it off
Kwa hiyo Daudi akalivua
by the order of Melchizedek.
Kwa kufuata utaratibu wa Melkizedek.
I command you to take off Saul's armor. It's weighing you down.
Ninakuamuru vua silaha za Sauli zinakuchosha.
And go back in the closet after this conference
Na urudi katika chumba chako cha siri baada ya kongamano hili.
and say, God,
Na ukamwambie Mungu,
I will not come out of this closet
sitatoka kwenye hiki chumba cha siri
until you made me forget Saul's armor
mpaka unifanye nizisahau silaha za Sauli, na mpaka nipate kimanati changu na kijiwe.
and until I find my slingshot. Because no giant can defeat you if you flow through divine ordination.
Kwa sababu hakuna jitu litakushinda kama unatiririka kwenye kule ulipowekewa wakfu.
Talk to me, somebody. Amen. Saul says, no. So in other words, God, so what was happening?
Kwa hiyo nini kilikuwa kinatokea?
When David said, I can't wear the armor.
Daudi aliposema mimi siwezi hizi silaha, naisikia roho yangu kwamba nahitaji kimanati.
I feel in my spirit like a slingshot is all the Lord has prepared for this fight.
Kombeo ndio kitu Mungu ameniandalia kwa ajili ya hii vita.
I feel like, talk to me, somebody.
Najisikia ndani. Ongea na mimi mtu fulani.
Are you catch what I'm saying?
Unapata nachosema.
Bishop David Oyedepo.
Askofu David Oyedepo,
By the way, I had an opportunity to spend some time with him in January. That's another story.
Januari nilikuwa na muda wa kuongea naye.
When he launched one of his churches in a predominantly Muslim area,
Aliweka moja ya makanisa yake mahali ambapo Waislamu ndio wako hapa.
his church, Bishop, was plagued with many problems.
Kanisa lake lilikuwa na matatizo mengi mengi.
It was the only faith chapel that was struggling financially. It was the only faith chapel,
Lilikuwa ndio kanisa la pekee la kwanza ambalo lilikuwa linang'ang'ana kifedha.
Winners Chapel, so the Winners Chapel, that was struggling financially.
Kanisa la pekee la Winners Chapel la kwanza ambalo lilikuwa linang'ang'ana kifedha, ila aina ya mashambulizi.
All kinds of attacks. And he went to God. You see,
Akaenda kwa Mungu.
the power of knowing your divine ordination,
Nguvu ya kujua nini umepangiliwa kiungu,
which is who you are by design in the order of Melchizedek,
kile ambacho ndio wewe kiungu katika mpango wa Mungu.
is this.
Ni
When something is not right,
wakati kitu fulani hakijaendi sawa,
you can fix it quickly because you can say, that's not my grace.
unaweza ukakiweka vizuri, kwa sababu unaweza ukasema hii sio neema yangu.
In my grace, I don't struggle.
Katika neema yangu mimi sing'ang'ani.
Why am I suddenly struggling?
Kwa nini mimi ghafla nang'ang'ana?
Because something is darkening counsel.
Kwa sababu kuna kitu kinatia giza mashauri.
So Bishop Oyedepo went to God and says, Lord, my churches don't struggle.
Kwa hiyo Askofu Oyedepo akaenda kwa Mungu akasema, Bwana, makanisa yangu yang'ang'anage, kwa nini ili moja inang'ang'ana?
Why is this one struggling? And God said to him, it's because you built the sanctuary with the wrong shape.
Mungu akamwambia, akasema ni kwa sababu umejenga hilo, umelijenga hilo kanisa na muundo usio sahihi.
What? With the wrong shape. He says, did I not? He says, you let the architects
Akasema uliwaleta wale wajenzi
darken counsel.
ambao wanatia giza mashauri.
Because God had told him, you needed to build the church in a D,
Kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba unatakiwa kujenga kanisa ambalo lina muundo wa D, kanisa ambalo lina muundo wa D kwa ajili ya dominion, utawala.
in a D fashion, D, for dominion. But the architects, no, they built a different, it was a church, but it was shaped in a square.
Lakini wale wajenzi wakasema hapana, wakabadilisha.
And the Lord said to Bishop Oyedepo, son, do you know why I asked you in that Muslim area
Na Bwana akamwambia Oyedepo, mwanangu, unajua kwamba kwa nini nilikutaka katika lile eneo la Kiislamu
to build the church in the form of a D?
ujenge kanisa likiwa na sura ya D?
Because I wanted to announce my dominion over the spirits of that area.
Ni kwa sababu nilitaka kutangaza utawala wangu juu ya roho iliyo mahali pale.
Now, this structure you have built does not announce dominion.
Kwa hiyo hii mtindo wa ujenzi haitangazi utawala.
So how can I bless it?
Kwa hiyo namna gani nitaibariki?
Because every day it survives, it darkens counsel.
Kwa sababu kila siku inaonyesha kuziba mashauri.
Now you think that's simple.
Kwa akasema hiyo ni rahisi.
But to God, this was huge.
You think that is simple.
Unadhani hiyo ni rahisi?
To God, this is huge.
Kwamba kwa Mungu hiki ni kikubwa.
You know what Bishop Oyedepo did?
Unajua nini Bishop Oyedepo alifanya?
They tore down the whole building.
Walibomoa jengo zima.
Tore down the whole building.
Waliharibu lote.
And rebuilt it as a D.
Na wakaijenga kama D.
From the time they launched,
Kuanzia walipoliweka wakfu,
that church exploded.
Hiyo kanisa ikaanza kulipuka.
No more financial problems.
Hakuna tena kung'ang'ana kifedha.
What?
Nini?
That's all God wanted.
Hicho tu ndio Mungu alitaka.
That's why some of your prayers are not answered.
Hii ndio sababu baadhi yenu maombi yenu hayajibiwi.
Listen to me.
Nisikilize.
You kneel down.
Piga magoti.
You kneel down.
Na wewe piga magoti.
Begin to pray. Just pray like you're praying to the Lord.
Omba.
You see, when God looks at this,
Unaona Mungu anapoangalia, kibali kinakuja.
favor comes. Why? Because this is the ancient path.
Kwa nini? Kwa sababu yuko katika njia ya kale.
God is responsible for the path.
Mungu anawajibika kwa ile njia.
Now he's born again.
Sasa huyu hapa naye amezaliwa mara ya pili, anamjua Yesu, wote wanamjua Yesu.
They all love Jesus. But when he's praying for a breakthrough, God is asking the question, who is he who darkens counsel?
Lakini anapoomba kwa ajili ya mpenyo, Mungu anauliza swali, huyu nani ambaye anatia giza mashauri?
Because when they look behind him,
Kwa sababu wakiangalia nyuma yake
nothing God already said is backing him up.
hakuna kitu ambacho Mungu amesha kisema kinachomuunga mkono.
He's a minister run by new ideas.
Ni mtumishi ambaye anakimbia kimbia kwa mawazo mapya.
Oh, I went to America and I saw Joel Osteen, he did this.
Oh, naenda Marekani. Nikamwona Joel Osteen amefanya hivi.
You bring to Mbeya.
Na mimi naleta Mbeya.
Oh my God, I went to Pastor Chris.
Hey, Mungu wangu, nimeenda kwa mchungaji Chris.
And I saw Pastor Chris do this.
Nimemwona Chris akifanya hivi.
You bring to Mbeya.
Unaileta Mbeya.
Who is this that darkens counsel?
Ni nani huyu ambaye anatia giza mashauri?
Come on, somebody. The greatest Christian writer of all times
Mwandishi mkuu wa Kristo katika nyakati hizi ni C.S.
is C.S. Lewis.
Lewis.
And C.S. Lewis said the greatest gift
Na huyu C.S. Lewis anasema kwamba kipawa kikubwa
God ever gave to man
ambacho Mungu amewahi kumpa mwanadamu
is a gift to be ourselves.
ni kipawa cha kuwa mwenyewe.
So that Paul would say this,
Ile kwamba Paulo akasema hivi
that when I met Peter,
kwamba nilipokutana na Petro, sio kwamba mimi na kiburi, ni kuelewa kuwekwa wakfu kiungu.
it's not arrogance, it's understanding divine ordination. He says, when I met Peter
Sasa nimekutana na Petro
and those so-called apostles, they added nothing to me.
na wale wanaoitwa mitume hawakuniongezea kitu, kwa sababu
Because the God who worked in Peter
Mungu aliyetenda kazi ndani ya Petro kwa nguvu kupitia Wayahudi ni Mungu yule yule ambaye anatenda yale yale kwa nguvu kwa mataifa kupitia mimi.
mightily towards the Jews is the same God who works in the Gentiles mightily through me. In other words, I respect Peter, but I don't want to become Peter.
Kwa maneno mengine, namheshimu Petro, lakini wala sitaki kuwa Petro,
Because if I become Peter, I'll darken counsel.
kwa sababu nikiwa Petro nitatia giza mashauri.
Hallelujah! Somebody give God a shout. Thank you, brothers. Love you guys. Love you guys. You guys are amazing. Thank you. Thank you. Thank you.
Mmetenda kazi nzuri.
Thank you. Love you. Love you. Love you. Love you, sister. Love you. Amen. Give God a shout.
Haleluya.
Come on, give God a shout.
Pigie Bwana kelele.
Give God a shout.
Mpigie Bwana kelele.
Give God a shout.
Pigie Bwana kelele.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is this order called the order of Melchizedek?
Kwa hiyo huu taratibu ambao unaitwa Melkizedeki ni nini?
Let me give you a couple of things and then we're going to close.
Ngoja nikupe vitu vichache alafu tutaenda kufunga.
Prophet, I get excited about when I teach on the order of Melchizedek.
Nabii, ninafurahishwa na huu utaratibu wa Melkizedeki.
It's so dear to me
Ninaupenda sana.
that you have to let me know what time I have.
Lakini naomba nijue nimebakia na muda gani.
Please. So just write a piece of paper and send your sons to bring it.
Andika tu kwenye karatasi, umtume mtoto wako aniletee.
I want to be respectful to your time and not get caught up in the cloud.
Nataka kuwa na heshima kwa muda wako, nisije nikachukuliwa na hili kusanyiko.
Amen.
Haleluya.
David,
Daudi
for a long time, I could never understand David.
wa muda mrefu kwa muda mrefu sikuweza kabisa kumuelewa Daudi.
I found that the behavior of God
Nimeangalia katika tabia za Mungu kuelekea kwa Daudi ilikuwa tofauti
towards David was different from any other kings of Israel.
kuelekea kwa mfalme mwingine yoyote yule wa Israeli.
If you're a Bible reader, you understand that David
Kama wewe ni msomaji wa Biblia, utaelewa kwamba Daudi
did not have the greatest moral resume.
Hakuwa hata na tabia nzuri.
He had weaknesses, especially
Alikuwa na madhaifu sana.
he made some bad decisions.
Alikuwa anafanya maamuzi mabaya.
And one of them was the decision with, one of them was the adultery with Uriah's wife.
Mmojawapo ilikuwa kufanya uzinzi na mke wa Uria.
And yet when David is long dead,
Halafu Daudi alipokufa,
God would admonish the kings of Israel
Mungu angewahimiza wale wafalme wa Israeli
and tell them, I'm blessing you for the sake of my servant David.
Alafu anawaambia mimi nawabariki tu kwa sababu ya mwana mtumishi wangu Daudi.
But as I began to know God,
Lakini nilipoanza kumjua Mungu,
I began to understand something about God.
nikaanza kuelewa kitu fulani kuhusiana na Mungu, kwamba Mungu anashughulika na watu.
That God deals with men. God is dealing with men.
Mungu anashughulika na watu.
God deals with men on the basis of light.
Mungu anashughulika na watu kwa misingi ya nuru.
Your basis of light.
Msingi wako wa nuru.
God loves everybody, but you be deceived.
Mungu anampenda kila mtu, lakini utadanganyika.
God does not treat us the same
Mungu hatutendei sawa kwa sawa,
because there are different realms of ascension.
kwa sababu kuna viwango tofauti tofauti vya kupanda, kwa sababu ya nuru ambayo umejiweka katika huu ufalme.
Because of the light you expose yourself to within this kingdom. David is called by God the man after my own heart.
Daudi anaitwa na Mungu, anaitwa na Mungu ni mtu aupendezao moyo wake.
He was a man who had discovered the heart of God
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameugundua moyo wa Mungu
in the journey of intimacy.
katika ile safari ya kuwa na ukaribu na Mungu.
The man himself was the man himself in character may not have been perfect,
Mtu mwenyewe yule katika tabia anaweza kuwa sio mkamilifu,
but in devotion he was perfect.
lakini katika muda wake na Mungu alikuwa mkamilifu.
And you must be careful to judge men and women of God only on character,
Na unatakiwa uwe makini sana kwa hukumu watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume kwa sababu tu ya tabia zao,
because they are men, it can be argued
kwa sababu kuna watu
that when it comes to character,
ambao unaweza kubishana inapofikia saa yao ya tabia.
Saul had more character than David.
Ikifikia wakati wa mahali pa tabia, Sauli alikuwa na tabia nzuri kuliko Daudi.
To the best of my ability, to the best of my memory,
Kwa kumbukumbu yangu mimi, hatumuoni Sauli
we don't find Saul having any kind of marital affairs.
akiwa na aina yoyote ya tatizo la uzinzi.
And yet Saul was aggressively rejected by God.
Lakini bado Sauli alikuwa amekataliwa vibaya na Mungu,
Because even though in human morality,
kwa sababu japokuwa katika ile tabia alikuwa na kila kitu kiko mahali pake,
he had everything in place, he was horrible in devotion.
alikuwa mbaya katika mahali pake pa ule ukaribu na Mungu.
He was horrible at devotion.
Alikuwa vibaya katika muda wake na Mungu.
And I found something, that God would rather have a David
Na nikaona kitu fulani, kwamba Mungu kwake ni heri awe na Daudi pamoja na madhaifu yake na wanawake, Lakini alikuwa na nguvu katika mahali pake pa kuwa na Mungu.
with a weakness with women who's powerful in devotion. Because anyone who's powerful in devotion,
Kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu mahali pake pa kuwa na Mungu, pale Mungu anaweza akamrekebisha mambo mengine yote.
God can correct everything else. But when you are good before men, but your heart is rotten before God,
Lakini unapokuwa mzuri mbele za watu, lakini mbele za Mungu moyo wako umeoza, hakuna kitu Mungu atakushughulikia.
there's nothing to work with. So there are people on the outside, they look perfect, but inside, they are rejected by God because they lack devotion.
Kwa hiyo kuna watu kwa nje wanaonekana wakamilifu, lakini ndani wamekataliwa na Mungu kwa sababu wanakosa kuwa na muda na Mungu wao.
They lack devotion.
Wanakosa mahali pao pa kuwa na Mungu.
When Saul was told,
Wakati Sauli alipoambiwa, Sauli alipoambiwa
when Saul was told by Samuel, his spiritual father,
na Samuel baba yake wa kiroho kwamba kwa nini ulifanya hivi?
why did you do that? For the Lord would have established you
Kwa maana Bwana amekuthibitisha
and your house forever.
na nyumba yako ameithibitisha milele.
But because of what you have done, the kingdom has been taken away from you.
Lakini kwa sababu ya ulichofanya, ufalme wako umenyang'anywa.
You know what Saul's response was?
Unajua Sauli jibu lake lilikuwa nini?
It was not, Lord, Lord, forgive me.
Anasema, Bwana nisamehe.
Look what I've done.
Angalia nilichofanya kusema hivyo.
No, his reaction was, my father, I know I have sinned, but don't leave me for the sake of the people.
Hapana. Mwitikio wake ulikuwa huu: baba yangu, najua nimefanya dhambi, lakini usiniache kwa sababu ya watu.
In other words, don't make, I know God doesn't like me, but don't make me look bad in front of my people.
Maana yake ni kwamba najua Mungu anipendi, lakini usinifanye nionekane mbaya mbele za watu.
What do you do with a heart like that?
Unafanya nini na moyo la namna hiyo?
But David, when Nathan told him, in a parable, there was once a very, very wealthy man
Lakini Daudi, Nathani alipomwambia, alimwambia tu kwa mithali kwamba kulikuwa na mtu tajiri huko nyuma ambaye alikuwa na kila kitu,
who had everything. And he lived next to a neighbor who had only one sheep.
na alikaa karibu na yule jirani aliyekuwa na kondoo kamoja tu.
And when the rich man received guests to entertain,
Na yule mtu tajiri alipopata wageni ili kuwapa chakula, akaenda kwa jirani na akakaua kale kakondoo kamoja.
he went across the neighbor and killed the sheep of the one poor. David got angry. Ah, who is this man? Who is this man?
Daudi akukasirika kusema huyu ni nani?
Who could do such a wicked thing?
Daudi akakasirika akasema huyu ni nani aliyefanya mambo kama haya?
He must be put to death.
Anatakiwa afe.
He's in my kingdom.
Yuko kwenye ufalme wangu.
And the prophet Nathan turned and said, no, sir, thou art the man.
Yule nabii Nathani akamgeukia akamwambia hapana, wewe mwenyewe ndio huyo mtu.
And when David realized he was the man,
Daudi alipogundua kwamba ndio yeye,
he went in sackcloth and ashes.
akaenda kavaa magunia na majivu.
Sackcloth and ashes. That means he took on royal robes.
Hii inamaanisha alitoa lile vazi lake la kifalme, akajipaka majivu na kuvaa vazi la gunia.
And he took on sackcloth and ashes. That's when he wrote the 51st Psalm.
Hapo ndipo alipoiandika ile Zaburi 51.
Oh my God, against you only have I sinned and done this evil.
Ee Mungu wangu, mimi nimefanya dhambi kwako peke yako.
And in Psalm 51,
Na katika ile Zaburi 51
there's not one place where David asked the Lord to preserve the throne.
sio mahali pamoja tu, mahali ambapo Daudi alimwomba Bwana kwamba hakuna mahali kwenye mstari alisema nitunzie kiti changu cha enzi.
You know what he asked God?
Unajua nini alimwomba Mungu?
I know I have sinned, but take not the Holy Spirit away from me.
Alimwambia najua nimefanya dhambi, usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
The kingdom can go.
Ufalme unaweza kuondoa, hii taji unaweza kuondoa, lakini usiniondolee ufalme.
The crown can go. But don't take the Holy Ghost. Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
In ministry, if you lose the heart of David,
Katika huduma, kama ukipoteza moyo wa Daudi umekwisha.
you're done. And I preach for guys with beautiful buildings.
Na nawahubiria watu ambao wana majengo mazuri, lakini mimi nikiongea nao, Roho Mtakatifu ananiambia hakuna ukuhani hapa,
But when I'm talking to them, the Holy Spirit tells me, there is no priesthood here. They're done.
wameisha.
This heart of David.
Moyo wa Daudi, huyu moyo wa Daudi.
This heart of David. Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
This heart of David
Huyu moyo wa Daudi.
is why God revealed so much of the kingdom
Hii ndio sababu Mungu alifunua mengi ya ufalme kwa Daudi.
to David. It's why God fought for David.
Hii ndio sababu Mungu alipambana vita vya Daudi.
Not because God was not aware that the man was not perfect.
Sio kwamba Mungu hakuwa anajua, hana habari kwa nini anafanya Daudi.
But boy, he was perfect in devotion
Huyu mtu alikuwa mzuri mahali pake na Mungu.
to God.
Na mahali pake na Mungu.
Turn to your neighbor as a neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani.
Say, in the order of Melchizedek,
Mwambie utaratibu wa Melkizedeki.
you don't have to be perfect.
Katika utaratibu wa Melkizedeki hautakiwi kuwa, hauna haja ya kuwa mkamilifu.
But you have to be perfect in devotion.
Lakini unatakiwa uwe mkamilifu kwenye mahusiano yako na muda wako na Mungu.
You Tanzanians, are you afraid to talk to each other? Look,
Nyie wa Tanzania mnaogopana kuongea.
come on, somebody. Speak like leaders to each other. I'm going to give you another time.
Ongea kama kiongozi kwa jirani yako.
Tell your neighbor with power.
Mwambie jirani yako kwa nguvu.
Say, neighbor, you don't have to be perfect in the order of Melchizedek as a human.
Mwambie jirani, hauhitajiki kuwa mkamilifu katika utaratibu wa Melkizedek kama binadamu, lakini unatakiwa uwe mkamilifu katika mahali pako pa ukaribu na Mungu, kwa sababu huu kuhani wako
But you have to be perfect in your devotion to God. Because your priesthood runs on devotion.
unaendeshwa mahali pa mahusiano yako na Mungu.
You know what Bishop Noga God taught me? He said, Francis, I don't have to worry about you.
Unajua nini Mungu aliniambia? Ni kitu ambacho Mungu ameniambia nisihangaike nacho.
And he said, I don't have to worry about men of devotion.
Akasema mimi sitaki hata kuhangaika na
He says, because even when they do something stupid,
sihitaji hata kujali kuhusiana na watu ambao wana muda na mimi, kwa sababu hata wakifanya kitu cha kipumbavu
I can correct their priesthood because of their devotion.
naweza nikarekebisha ukuhani wao kwa sababu ya wao kutafuta kukaa na mimi.
But the difficult ones are the professional preachers.
Lakini watu wagumu ni wale wahubiri mahiri.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi.
They know all.
Wanajua yote.
The theological, the Greek and the Hebrew,
Mambo yote ya theolojia, Kiyunani, Makiebrania,
according to church history,
sawa sawa na historia ya Biblia,
but their hearts are far from God.
lakini mamioyo yao yako mbali na Mungu.
Somebody say, that will not be my portion.
Mtu aseme hiyo haitakuwa fungu langu.
Say, that will not be my portion.
Sema hiyo haitakuwa mimi.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So David
Kwa hiyo Daudi
was a very different king
alikuwa mfalme wa tofauti sana katika wafalme wa Israeli, kwa sababu alifanya mambo
among the kings of Israel, because he did things that other kings of Israel could not get away with it.
ambayo wafalme wengine wa Israeli hawakuweza kuachana nayo.
When King Saul
Wakati huyu mfalme Sauli
realized that Samuel was being delayed,
akuja kwa Samuel kulipochelewa,
and they had to go into the battlefield,
na walitakiwa waende vitani,
and he knew the men will not fight along his side
na alijua kabisa hao watu hawatapambana wakiwa pamoja naye
unless the sacrifice to the Lord had been given.
mpaka kwanza ile dhabihu imetolewa mbele za Bwana.
The Bible says Saul forced himself
Biblia inasema Sauli akajilazimisha mwenyewe kutoa dhabihu mbele za Bwana katika ofisi ya kuhani.
to sacrifice unto the Lord in the office of a priest. And while the incense of the sacrifice was going in the air,
Na wakati ule moto wa ile dhabihu ulivyokuwa ukienda hewani,
the prophet Samuel arrived
nabii Samuel ndo anaingia na alikuwa amekasirika.
and he was mad. What is that smoke that I see?
Moto gani unaouona?
What is that smoke of sacrifice?
Ni moto gani unaouona?
Because I am the only priest.
Kwa sababu mimi ndio kuhani pekee.
I am the only Levite
Mimi ndio Mlawi pekee ambaye naweza nikatenda kazi hapa.
who could perform the sacrifice. Who did it?
Nani amefanya hiyo?
And the king said,
Na mfalme akasema, niliona unachelewa.
I saw that you are being delayed. Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
I saw you have been delayed.
Niliona unachelewa.
I called you on WhatsApp, you didn't answer.
Nikakutumia WhatsApp wao kujibu.
So we thought something has happened to you.
Wote ulidhani kuna kitu kimekutokea.
But the men were about to leave my side.
Na watu hao walikuwa wanataka kuondoka.
So I forced myself.
Kwa hiyo nikajilazimisha mwenyewe.
I forced myself
Nikajilazimisha mwenyewe
to perform the sacrifice.
ili kuitoa hii dhabihu.
Meaning, he had no revelation for the practice.
Maana yake hakuwa hata na ufunuo wa lile tendo.
And I always thought God judged Saul
Na kila wakati wanasema Mungu alimhukumu Sauli
for stepping into the priestly office when he was a king.
kwa sababu ya kujiingiza kuwa kwenye ofisi ya kikuhani wakati alikuwa ni mfalme.
Until I came to First Samuel chapter 30.
Mpaka nilipofika kwenye Samuel wa kwanza sura ya 30.
When David comes to Ziklag,
Wakati Daudi alipokuja Ziklag
and all Ziklag has been burned down,
na Ziklag yote imeungua,
his wives and children have been taken.
mke na watoto wametekwa,
Even the men are speaking of stoning David.
hata wanaume wanaongea wampige mawe.
But the Bible says, David encouraged himself in the Lord.
Lakini Biblia inasema Daudi akajitia moyo mwenyewe ndani ya Bwana, akafuta machozi yake, akajitia moyo katika Bwana.
He wiped his eyes, then encouraged himself in the Lord. And then it commanded Abiathar.
Alafu akamwamuru Abiathar, akasema, Abiathar, njoo nifuate.
He said, Abiathar, come to me. Who was Abiathar?
Abiathar alikuwa na Abiathar alikuwa mwana wa Helon,
Abiathar was the son of Aaron. He was the high priest in the company of David.
alikuwa kuhani mkuu katika lile kundi la Daudi.
He was the one who owned the ephod and with the Urim, the 12 tribes of Israel.
Alikuwa ndio yeye amebeba Urim katika wale amebeba kabila 12 za Israel.
The holiest garment in Judaism
Vazi ambayo ni takatifu zaidi katika Uyuda.
for priesthood. David says to Abiathar, take off the ephod, put it on me.
Daudi akamwambia Abiathar, achukua efod, nivalishe.
David, you are from the tribe of Judah.
Daudi, wewe umetoka kabila ya Yuda.
Why is a man from the tribe of Judah telling a Levite, take off your garments, give them to me?
Kwa nini mtu wa kabila ya Yuda achukua mwambie Mlawi, toa vazi lako, nipe nivae mimi?
And then David puts on the ephod.
Alafu Daudi akaivaa ile vazi.
Something Saul didn't even do.
Kitu fulani ambacho hata Sauli kwa maneno mengine,
In other words, David went way past what Saul did.
Daudi alienda mbali zaidi ya kile Sauli alifanya.
Saul was from the tribe of Benjamin.
Sauli alitoka kabila ya Benjamin,
And the tribe of Benjamin had no priesthood,
na kabila ya Benjamin haikuwaga na ukuhani,
because the only priesthood was Levi.
kwa sababu wakuhani wa pekee walikuwa Walawi.
So when he tried to act as a priest,
Kwa hiyo alipojaribu kutenda kama kuhani, ufalme wake ukaondolewa.
his kingdom was ripped away from him. But here is David from the tribe of Judah telling a Levite, Take off the garment of the priesthood.
Lakini huku hapa mfalme anatoka kabila ya Yuda akimwambia Mlawi, toa vazi la kikuhani.
And then David wore the ephod.
Alafu Daudi akalivaa.
And then I waited.
Alafu nikasubiri kwa ajili ya kupata nuru.
I waited for lightning to strike David. Because if God
Nikasubiri radi mpige Daudi,
rejected Saul
kwa sababu Mungu alimkataa Sauli juu ya swala kama hili,
over this issue of transgressing the office of priesthood,
swala la kuchezea ofisi ya kikuhani wakati wewe sio kuhani.
when you are not a priest, then God will surely have to do something to David.
Hapa basi Mungu hakika atafanya kitu kwa Daudi.
But instead, David inquires of the Lord.
Lakini badala yake
David inquires of the Lord.
Daudi akamuomba Mungu, na kupitia ile Urim Mungu akaanza kuongea.
And through the Urim, God begins to speak. Shall I overtake? And he says, pursue, overtake, and recover all.
Utawapita. Akamwambia wafuatilie na utawapita na rejesha yote.
So one king touched priesthood, lost everything.
Kwa hiyo mfalme mmoja ameugusa ukuhani, kapoteza kila kitu.
Another king, David, touches priesthood, recovers all.
Mfalme mwingine Daudi ameugusa ukuhani, akarejesha yote.
What is the difference?
Tofauti ni nini?
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
What is the difference?
Tofauti yao ni nini?
The difference is when Saul did it, he forced himself.
Tofauti yao ni wakati Sauli alipoifanya alijilazimisha mwenyewe.
That means he had no revelation for it.
Inamaanisha kwamba hakuwa hata na ufunuo juu.
But when David did it,
Lakini Daudi alipofanya, ilikuwa ni baada alipokutana katika roho, pale aliposema nilikuwa katika roho na nikaona maono mahali ambapo Bwana alisema mahali ambapo Bwana alisema na Mungu wangu, mkono wangu wa kuume mpaka nikafanya na maadui zako kuwa mahali pa kukanyagia.
it was after he had an encounter in the spirit where he said, I was raptured in the spirit and I saw a vision where the Lord said to my Lord, where the Lord said to my Lord, sit on my right hand till I make your enemies my footstool. Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu fulani, mpaka niwafanye adui zako mahali pa kukanyagia.
Till I make my enemies your footstool. Out of Zion, out of Zion, I'll bring the rod of your strength.
Kutoka Sayuni nitaileta fimbo ya enzi yako.
That's why David called Jerusalem Zion. He was the first one to name Jerusalem Zion.
Hii ndio sababu Daudi anaita Yerusalemu Sayuni. Alikuwa mtu wa kwanza kuita Yerusalemu Sayuni.
Talk to me, somebody. And then he heard God say, you are a priest.
Alafu akamsikia Bwana akisema, wewe ni kuhani.
He heard God say to the Lord, you are a priest forever after the order of Melchizedek.
Akamsikia Bwana akisema kwa Bwana wake, wewe ni kuhani milele, mfano wa Melkizedeki.
Talk to me, somebody. You are a priest forever after the order, not of Levi.
Wewe ni kuhani milele kwa mfano, sio Lawi,
Not of Levi.
sio Lawi.
There is a priesthood higher than Levi that can allow a pastor to be a bishop and to be a businessman, that can allow a pastor to be a prophet and to own an airline.
Kuna ukuhani wa juu zaidi ya Lawi ambao unaweza ukamruhusu mchungaji kwa mchungaji kwa kuruhusu mchungaji kuwa nabii.
There is a priesthood that can allow a man of God to be a Levite in the temple, a David in the marketplace.
Kuna ukuhani ambao unaweza kumruhusu mtumishi wa Mungu kuwa Mlawi katika hekalu na Daudi katika mahali pa nisikie.
Talk to me, somebody. Hallelujah. Talk to me, somebody.
Ongea na mimi.
Oh, I'm helping somebody in here.
Ongea na mimi.
Listen to me.
Nisikie.
Listen.
Nisikie.
The Lord said to me, in this kingdom of ours, say with me, revelation.
Mungu alisema na mimi katika ufalme wetu, ufunuo. Sema na mimi ufunuo.
Say revelation is permission.
Sema ufunuo ni ruhusa.
Say revelation
Sema ufunuo
is permission.
ni ruhusa.
So when God wants to permit you
Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuruhusu kufanya chochote katika ufalme,
to do anything in the kingdom, He'll give you a revelation for it.
atakupatia ufunuo kwa ajili ya hicho.
Because if you don't have a revelation for it,
Kwa sababu kama hauna ufunuo kwa ajili ya hicho, utaenda kulazimisha mambo.
you are going to force the issue. That's when you get judged. David had been raptured.
Daudi alikuwa amenyakuliwa,
He found himself as a reporter.
akajikuta kama vile mtu mtoa taarifa, akajikuta mahali kama mtoa taarifa, akajikuta mahali kama mtoa taarifa.
He found himself as a reporter. You know, when reporters are invited to the State House,
Unajua wale watu wa taarifa wanavyoalikwa Ikulu,
they are invited in the third person.
wanaalikwa kama mtu wa tatu.
They report in the third person.
Wanatoa taarifa kama mtu wa tatu.
They are not the subject.
Wao sio walioanzisha ule usemi.
They record the subject.
Wao wanarekodi kile ambacho kinasemwa na yule mtu wa kwanza.
So David was invited in the courts of heaven, not to say anything, because the Psalm 110, David says nothing.
Kwa hiyo Daudi alikuwa amealikwa katika ile koti ya mbinguni. Sio kwamba wao waongee kitu, kwa sababu katika Zaburi 110 Daudi hajasema kitu.
He reports what was revealed.
Ni Mungu ndio alikuwa akisema, alisema kilichofunuliwa.
So in this report, he says, come closer.
Kwa katika hii taarifa aliyokuwa anatoa anasema hivi,
The Lord, no, face me, face me, face me, sister.
Bwana
Said the Lord said to my Lord.
anasema, Bwana akamwambia Bwana wangu.
The Lord said to my Lord.
Bwana akamwambia Bwana wangu.
So both subjects were lords to David.
Kwa hiyo hawa wote wawili walikuwa mabwana kwa Daudi.
Adonai said to Adonai, sit on my right hand.
Adonai akasema kwa Adonai, kaa mkono wangu wa kuume.
David saw the ascension of Jesus 2,000 years before it happened.
Daudi akaona kule kuinuliwa kwa Yesu miaka 2000 kabla haijatokea.
He saw the ascension because in the realm of glory, in the realm of glory, what you call the future has already happened.
Aliona kuinuliwa kwa sababu katika ulimwengu wa utukufu, katika ulimwengu wa utukufu, kila unaita wakati ujao tayari imeshatokea.
Are you catching me?
Unanipata ninachosema?
In the glory, what you call the future
Katika utukufu, kile kuna unakiita wakati ujao
is history.
ni historia.
So David doesn't understand.
Kwa hiyo Daudi haelewi.
David does not understand that in terms
Haelewi kwamba katika hii hali
of the economy of time,
ya ule uchumi wa muda, hili tukio ni miaka 2000 ijayo.
this event is 2,000 into the future. He doesn't know, because in the glory, there is no time.
Hajui, kwa sababu katika utukufu hakuna muda.
So he says, the Lord, Adonai, said to Adonai, you sit on my right hand
Kwa hiyo anasema Bwana Adonai akamwambia Bwana wangu, wewe kaa mkono wangu wa kuume
until I make your enemies, your enemies, your footstool, your footstool, your footstool.
mpaka nitakapofanya maadui zako, adui zako mahali pako pa kukanyagia, mahali pako pa kukanyagia, mahali pako pa kukanyagia.
That means there is coming a generation that is the foot of Jesus.
Hii maana yake inakuja kizazi ambacho ni mguu wa Yesu.
I'm here to tell you, we are the generation that is the foot of Jesus.
Niko hapa kukwambia sisi ndio kizazi ambacho ni mguu wa Yesu.
We are not his legs.
Sisi sio mguu wa Yesu, sisi ni kikanyagio.
We are his feet. We are the one who are going to conclude the victory.
Sisi ndio tutaenda kuhitimisha ushindi.
We are the one who are going to conclude the victory.
Sisi ndio tutaenda kuhitimisha ushindi.
We are the one who are going to tell marine spirits under my feet.
Sisi ndio utaenda kuambia roho za maji chini ya miguu yako.
We are the ones who are going to tell witchcraft under my feet.
Utaenda kuambia uchawi chini ya miguu yako.
We are the ones who tell poverty under my feet.
Sisi ndio tutaenda kuambia umaskini chini ya miguu yako.
We are the ones who tell altars under my feet.
Sisi ndio tutaenda kuambia madhabahu chini ya madhabahu chini ya miguu yako.
Ah, somebody give God a shout.
Mtu apige kelele.
The Lord said to my Lord, sit on my right hand until I make your enemies your footstool.
Bwana akamwambia Bwana wangu, kaa mkono wangu wa kuume mpaka nifanye adui zako mahali pako pa kukanyagia, mahali pako pa kukanyagia.
Your footstool. Because your people
Kwa sababu watu wako, watu wako
will carry on the priesthood and they'll be willing in the day of your power.
ambao wamebeba ukuhani watakuwa na hiari katika siku za nguvu zako.
That means in the day the Melchizedek revelation comes to the body of Christ, the day of power will begin.
Manake katika siku za ambazo ufunuo wa Melkizedeki utakuja katika mwili wa Kristo, siku za nguvu zitaanza.
The day of power is not determined by prayer and fasting.
Siku za nguvu haziamuliwi na maombi na kufunga.
We've seen men walk in power here and here and here.
Tumeona wanaume wanatembea katika nguvu pale na pale na pale.
Oral Roberts, A.
Oral Roberts, A.
Allen, Benson Idahosa, T.
A. Allen, Idahosa, T.L.
Osborne, Robert Kayanja.
Osborne, Robert Kayanja.
Talk to me, somebody.
Sema na mimi mtu.
Pastor Chris, Benny Hinn.
Mchungaji Chris, Benny Hinn.
We've seen samples, but we've never seen the whole body shake with power.
Tumewaona mfano, lakini hatujawahi kuona mwili wote ukitikisa kwa nguvu.
We've never seen the whole body shake with power.
Hatujawahi kuona mwili mzima ukitikisa kwa nguvu.
We've never seen children raise the dead.
Hatujawahi kuona watoto wakifufua wafu.
But the Bible tells us in the mystery revealed to David that the day, that the day, that the day your people enter the order of Melchizedek,
Biblia inatuambia katika siku za Daudi kwamba siku, siku, siku watu wako watakapoingia katika utaratibu wa Melkizedek,
that will be the announcement that the day of power, the day of the power, the day of power.
hapo ndio itakuwa tangazo ya kwamba siku za nguvu, kwamba siku za nguvu, siku za nguvu.
Listen to me.
Sikia,
If you are one of those preachers
kama wewe ni mmoja wa wahubiri
who likes to be the only one God is using,
ambao unatamani kuwa wewe ni mmoja wa wale wachungaji anataka kuwa nyota ya pekee Tanzania, niko hapa kukukatisha tamaa, kwa sababu majira yanabadilika.
if you are one of those preachers who wants to be the only superstar in Tanzania, I'm here to disappoint you because the seasons are changing. God doesn't want the superstar power anymore.
Mungu hataki wale mama superstar.
God says, no, baby, I'm about to distribute power to even your children.
Anasema nataka kuachilia nguvu hata kwa watoto wako watafufua wafu, mabinti watatoa pepo,
Your children will raise the dead. Your daughters will cast out marine spirits. Your grandchildren will prophesy because the day of Melchizedek has arrived.
mawajukuu wako watatabiri, kwa sababu ya siku za Melkizedeki zimewadia.
The day of Melchizedek has arrived.
Siku za Melkizedeki zimewadia.
The day of Melchizedek has arrived.
Siku za Melkizedeki zimewadia.
And when that day arrives, God himself, by a sovereign act,
Na hiyo siku itakapowadia, Mungu mwenyewe kwa moyo wake wa kutaka anachotaka kufanya, ataachilia kutaka wa kutembea kwa watoto wake wote.
will put willingness to walk in power in all his children. He'll put willingness to walk in power in all his children.
Ataachilia kutaka kutembea katika nguvu katika watoto wake wote.
Talk to me, somebody.
Ongea na mimi.
In that day, God will also put the grace on his people to walk without struggle in the beauty of holiness.
Katika hiyo siku Mungu pia ataweka neema ndani ya watu wake kutembea bila kung'ang'ana ndani ya katika uzuri wa utakatifu, katika uzuri wa utakatifu.
In the beauty of holiness. No more scandals in the church.
Hakuna tena skendo kanisani.
No more pastor sleeping with the choir.
Hakuna tena
No more choir master sleeping with the people in the choir. We are going to walk in the beauty of holiness because the day of Melchizedek has arrived.
hakuna tena kiongozi wa kwaya kulalala na watu katika kwaya. Tunatembea katika uzuri wa utakatifu kwa sababu siku za Melkizedeki zimewadia.
The day of Melchizedek has arrived on the earth.
Siku za Melkizedeki zimewadia duniani, duniani, duniani.
On the earth. On the earth. But something else
Lakini kuna kitu kinginecho.
happens in the day of Melchizedek.
Kitu kingine kilitokea katika siku za Melkizedeki.
God's people God's people begin to get strategies
Watu wa Mungu, watu wa Mungu walianza kupata mikakati kutoka kwa Bwana.
from the Lord, not just to take the church,
Sio kwa ajili tu ya kulichukua kanisa, ila kwa ajili ya kuteka ulimwengu wa biashara au soko.
but to take the marketplace. So all of a sudden, the mayor of Mbeya speaks in tongues.
Ghafla meya wa Mbeya ananena kwa lugha.
The governor speaks in tongues.
Ghafla mbunge ananena kwa lugha.
The president speaks in tongues.
Ghafla rais ananena kwa lugha.
The chief of the Tanzania Revenue Authority speaks in tongues.
Ghafla chief wa mamlaka ya mapato ananena kwa lugha.
Why? Because in the day of Melchizedek, the grace God gave to David
Kwa sababu katika siku za Melkizedeki, neema ambayo Mungu alimpa Daudi ya kufuatilia na kuwapita na kurejesha yote inakuja juu ya mwili wa Kristo.
to pursue, overtake, and recover all is coming upon the body of Christ. Many of you, because of the day of Melchizedek, are about to live in houses your father only dreamed about.
Wengi wenu kwa sababu ya siku za Melkizedeki wanaenda kuishi katika nyumba ambazo baba zenu waliotaka ndoto tu.
Their dreams is now your reality.
Ndoto zenu sasa hivi ni uhalisi.
Their dreams is your reality.
Ndoto zenu, ndoto zao ni uhalisi.
You're about to drive cars nobody has ever driven in your family because the day of Melchizedek has arrived.
Unaenda kuendesha gari kwa katika familia yako hamna aliyeota, kwa sababu siku za Melkizedeki zimewadia.
And God is giving you strategies on how to take over real estate, strategies on how to take over government, strategies on how to take over business.
Na Mungu anakupa mikakati ya namna ya kukamata biashara ya majumba, mikakati ya namna ya kuteka serikali, mikakati ya namna ya kuteka biashara.
Oh yes!
Ndio.
Because the day of Melchizedek has arrived,
Kwa sababu siku za Melkizedeki zimewadia.
has arrived, has arrived, has arrived.
Zimewadia. Zimewadia. Zimewadia.
Askofu Nwaka, napofunga,
As I close, when I wrote my book, The Order of Melchizedek,
nilipoandika kile kitabu changu cha utaratibu wa Melkizedek
which I'll bring to Mbeya when I bring the crusade,
ambacho nitakileta wakati wa mkutano Mbeya,
all my books will be here during the crusade.
vitabu vyangu vyote vitakuwepo hapa wakati wa mkutano.
When I wrote my book,
Nilipoandika kile kitabu changu,
The Order of Melchizedek, I was driving
ule utaratibu wa Melkizedek, nilikuwa naendesha gari.
In Texas when I heard a voice, and the Lord sat next to me.
Kule Texas. Nikaisikia sauti. Bwana akasema na akakaa kando yangu, uwepo wake ukaijaza gari.
His presence filled the car. And the Lord said,
Na Bwana akaniambia,
Francis,
Francis,
now that you have written the Order of Melchizedek,
kwa sababu sasa hivi umeandika utaratibu wa Melkizedek,
I cannot allow you to misrepresent me.
mimi siwezi kukuruhusu kuniwakilisha vibaya.
I said, in what way?
Nikasema kwa mtindo gani?
He says, you cannot teach a message.
Akasema kwa sasa utaweza kufundisha huu ujumbe.
You cannot teach a king priest message
Huwezi kufundisha huu ujumbe. Huwezi kufundisha huu ujumbe wa kikuhani na kifalme
and remain a priest only.
alafu ukabakia tu kuwa kuhani.
I said, God, what do you mean?
Nikasema maana yake nini Mungu?
He says, you are a great priest,
Akasema wewe ni kuhani mkubwa,
but I've come to make you a great king.
lakini nimekuja kukufanya kuwa mfalme mkubwa.
And from that car, God began to give me businesses.
Na katika lile gari Mungu akaanza kunipatia biashara.
I love God more than I did when I found him.
Ninampenda Mungu zaidi kuliko vile nilimpenda wakati nimekutana naye.
But I love him now more in my prosperity
Lakini ninampenda sasa hivi zaidi katika mafanikio yangu kuliko ambavyo nilimpenda huko nyuma katika umaskini wangu.
than I ever did in my poverty. 7 businesses so far
Mpaka sasa amenipatia biashara 7 ambazo nazimiliki,
that I own with CEOs running them.
nikiwa nimeajiri ma CEO wanaziendesha.
Why?
Kwa nini?
Because God told me, how can you speak to kings
Kwa sababu Mungu aliniambia, utawezaje kuongea na wafalme
when the only thing you know is receive,
wakati kitu cha pekee unachokijua ni kupokea tu,
which is a priestly posture, is to receive.
ambao ndio mkao wa kuhani, kupokea.
And there's nothing wrong with receiving.
Na hakuna kibaya katika kupokea.
But what about creating?
Lakini vipi kuhusiana na wewe kuumba vitu vingine?
And all 7 businesses, all my businesses that I've raised,
Na biashara zangu zote nilizoziinua,
the managers know
mameneja wanajua
40% of all the profits
kwamba 40% ya faida yote
are to fund our crusades.
inatumika kwenye mikutano yetu ya Injili.
Why not?
Kwa nini isiwe hivyo?
When by the least the order of Melchizedek in America,
Wakati kwenye ule utaratibu wa Melkizedeki kule Marekani,
pastors, God began to visit pastors.
Mungu alianza kuwatembelea wachungaji.
They said, I can't put down your book. They said, I can't put down your book.
Wakasema tunasoma kitabu chako, tunashindwa kukiweka chini.
It's awakening something in me.
Kinaamsha kitu ndani yetu.
And many of them ended up with businesses.
Na wengi wao walishakuwa na mabiashara.
Some of them ended up financing their own vision from one business deal.
Baadhi yao wameishia kuanza kutoa fedha kuunga mkono na huduma zao kwa fedha ya biashara yao moja tu.
But when I was born again,
Wakati nilipozaliwa mara ya pili,
my bishop who led me to the Lord was a Levite.
mchungaji wangu ambaye aliniongoza kumpokea Bwana alikuwa Mlawi.
He lived in an arena of ministry
Aliishi katika eneo la huduma,
where the mystery of the Melchizedek priesthood
mahali ambapo siri hii ya ukuhani wa Kimelkizedeki ulikuwa bado hujafunuliwa kwake.
had not been revealed to him. So when I went and asked, can I be in business and in ministry at the same time?
Kwa hiyo nilipoenda na kuuliza, je, naweza nikawa kwenye huduma hapo hapo nafanya biashara?
I was told, brother, you have to choose.
Niliambiwa, kaka, unatakiwa uchague.
You can't be both king and priest.
Hauwezi kuwa mfalme na wakati huo huo kuhani.
They are kings and they are priests.
Kuna wafalme na wapo makuhani.
No, baby. They were divided in Israel. They were divided in Israel,
Wao walikuwa wamekuwa utafsiri kule Israel,
but united in Melchizedek.
lakini walikuwa wanaunganika katika Melkizedek.
So that when Jesus comes, he's 100% priest
Kwa hiyo Yesu alipokuja, unakuwa ni 100% kuhani na unakuwa 100% mfalme.
and 100% king. Are you catching what I'm saying?
Unapata anachosema?
Are you catching what I'm saying?
Unapata anachosema?
That's why when Peter's business was in trouble,
Hii ndio sababu biashara ya Petro ilipokuwa na tatizo,
because Jesus was not a Levite,
kwa sababu Yesu hakuwa Mlawi, alikuwa Melkizedek.
he was Melchizedek. He was not threatened by business not doing well,
Hakutishiwa kwa kwamba biashara haiendi vizuri,
because he knew he had the grace as a king to fix it.
kwa sababu alijua anayo neema kama mfalme kuiweka sawa.
So after he preached as a priest,
Kwa hiyo kama kuhani alipomaliza kuhubiri, baada ya kuwa amehubiri kama kuhani akitumia ile boti ya Petro, akamaliza ibada,
after he preached as a priest, using Peter's boat, he dismissed the service and then put on a kingly hat.
alafu akaweka upako wa kifalme, alafu akamwambia Petro, ulisema hukupata kitu,
And I said, so you are Peter. You said you caught nothing. Let me change your strategies of how you are doing it.
hebu tubadilishe mkakati wa namna ulivyokuwa ukifanya.
You are putting your net in the wrong place.
Ulikuwa unarusha neti yako sehemu sio, ulikuwa unaongea na watu wasio sahihi.
You are talking to the wrong people. Talk to me, somebody.
Ongea na mimi mtu fulani.
And he adjusted the business.
Akairekebisha ile biashara,
He never took the fishing boat out of the water
wala hakuitoa lile boti kwenye maji kwenda shule ya Biblia.
to go to Bible school. He changed where the boat was in the water.
Alibadilisha tu mahali ambapo boti ilikuwepo katika maji.
That's Melchizedek order.
Hiyo ni utaratibu wa Melkizedeki.
And then he said, now try it.
Halafu akasema sasa jaribisha.
And they catch the nets.
Halafu akarusha ile nyavu, wakarusha ile nyavu, misamaki ikaanza kuja, ikaanza kuja.
They cut the nets. And the fish began to come. Began to come. Peter was overwhelmed. It was so much.
Petro alizidiwa.
It was so much fish.
Alikuwa samaki wengi sana.
It changed the entire fishing industry.
Ikabadilisha kabisa biashara yote ya uvuvi.
Because Peter called for the next boats.
Kwa sababu Petro ilibidi aite maboti mengine, njooni mtusaidie, imetutinga, kwa biashara moja tu.
Come and help. It's too much for one business. And Jesus is just smiling.
Na Yesu amesimama.
Listen to me.
Nisikilize.
And then I saw something I never saw before.
Halafu nikaona kitu fulani ambacho sikuwahi kukiona huko nyuma.
And I'll end with this.
Na nitamalizia na hii.
I never saw it until the Lord told me.
Sikuwahi kuona mpaka Bwana aliponiambia.
But when I saw it, I screamed.
Lakini nilipoiona nilipiga kelele,
Which I do when the revelation goes deep.
ambayo waga nafanya mafunuo yakiniingia.
He said to me, Francis,
Akaniambia, Francis,
you wonder why you guys have no influence over the nations.
ndio maana hamna ushawishi katika huduma, katika taifa.
He said to me, Francis, I healed
Akasema, Francis, ninaponya. Mimi ninaponya.
Peter's business before I healed his soul.
Mimi niliiponya biashara ya Petro kabla hata sijaiponya roho yake.
He says, because when you are a businessman
Kwa sababu wewe unapokuwa mfanyabiashara
and your dreams are going in the water,
halafu ndoto zako zinashuka majini, hauwezi kusikia injili.
you can't hear the gospel because your mind is in what you create.
Kwa sababu akili yako iko katika kuokoa mali zako.
The pastor is speaking, by the time you leave service,
Mchungaji anaongea, unapotoka ibadani
you heard 2% of what he said.
ulisikia tu 2% alichosema.
Because the whole time you are thinking, ZRA, Tanzania TRA is coming on Monday.
Kwa sababu wakati wote unawaza TRA wananijaa,
Then on Tuesday, the landlord is also coming for the offices.
Jumanne NBC wanakuja.
And then and just maybe by the mercy of God, you hear an occasional, amen. Then you wake up, amen.
Ukisikia tu amen unashtuka, unaamka.
Then you go back.
Alafu unajirudia.
And the pastor says, oh, we were so blessed today.
Mchungaji anasema, tulibarikiwa sana leo.
Brother John came to church.
Kaka John alikuja kanisani.
He had a great message.
Alisikia ujumbe mkubwa sana.
When they get in the car with his wife, the wife says, what did you hear?
Lakini akiingia kwenye gari na mke wake, mke anasema, ulisikia nini?
He says, what did he say?
Asa hivi alisema nini vile?
You didn't hear anything.
Hukusikia kitu?
My wife, I was thinking about TRA.
Mke wangu nilikuwa nawaza madeni.
They're coming on Monday. Jesus never preached the gospel to Peter until he healed the business.
Yesu hakumhubiria injili Petro mpaka kwanza alipoiponya biashara yake.
It was when Jesus healed the business
Ilikuwa ni wakati Yesu alipoiponya biashara
that Peter knelt himself
ndipo Petro akajipigisha magoti mwenyewe na akasema, Bwana,
and said, Lord, walk away from me, I'm a sinner.
ondoka kwangu, mimi ni mdhambi.
Jesus never said anything.
Yesu hakumwambia kitu.
How did he know he was a sinner?
Alijuaje kwamba ana dhambi?
There's a realm of abundance that will show you God's goodness.
Ni kwa sababu ya utele na kuona ule wema wa Bwana.
And then Peter, and Jesus said to Peter,
Alafu Yesu akasema kwa Petro,
follow me.
nifuate.
Why did a Jew
Kwa nini Wayahudi? Kwa nini Myahudi amfuate Yesu?
follow Jesus? I can understand why an African would follow Jesus.
Naweza kuelewa kwa nini Mwafrika anamfuata Yesu.
Africans are used to nothing.
Waafrika wameshazoea kutokuwa na kitu.
So following Jesus
Kwa kumfuata Yesu ni rahisi tu kwa Mwafrika.
is easy for Africans. But when you are a Jew and you've lived with money your whole life,
Lakini unapokuwa Myahudi na katika maisha yako yote umekuwa na pesa,
and you're married to a Jewish wife,
alafu umeoa mwanamke Myahudi,
you don't just leave your business
hauachi tu biashara yako hivi hivi, alafu unamfuata rabi mpya,
and follow a new rabbi unless the rabbi has shown you
labda yule rabi awe amekuonyesha
is powerful than your business.
kwamba yeye ana nguvu kuliko biashara yako.
The grace upon his life, Peter realized, if he can do this to my business
Petro alikuwa amegundua kwamba kama anaweza akafanya hivi kwenye biashara yangu kwa mara moja akaitengeneza vizuri,
in one moment, fix it, what can he do with the rest of my life?
nini anaweza kufanya na maisha yangu yote?
And he followed him.
Na kufuata.
He followed him.
Wakamfuata.
The order of Melchizedek is coming to the church
Huu taratibu wa Melkizedeki unakuja ndani ya kanisa.
because I'm sorry, brothers. I'm sorry, brothers and sisters.
Samahani wakaka na wadada,
We don't have a message to business people.
hatuna kabisa ujumbe kwa ajili ya watu wa biashara.
That's why most of them are with the Catholics or they are with the Muslims.
Hii ndio sababu wengi wao wako kwa Wakatoliki au kwa Waislamu.
Because our message to business people is, brother, just hold on until we get to heaven.
Kwa sababu sisi ujumbe wetu wa pekee tulionao kwa wafanyabiashara ni kwamba kaka, ng'ang'ana mpaka tufike.
But God, that's about to change.
Lakini hiyo inaenda kubadilika.
That's about to change.
Nasema hiyo inaenda kubadilika.
Stand up, everyone, pray in tongues.
Simama kila mmoja wetu.
Welcome the order of Melchizedek in your life.
Tukaribisha utaratibu wa Melkizedeki katika maisha yetu.
Come on, open, raise your hands.
Inua mikono, omba kwa lugha.
Pray in tongues. And ask the Lord to help you enter the order of Melchizedek.
Muombe Bwana akusaidie kuingia katika utaratibu wa Melkizedeki.
Come on. Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
Ask the Lord to help you enter the order of Melchizedek.
Muombe Bwana akusaidie wewe kuingia katika utaratibu wa Melkizedeki.
A higher priesthood.
Ukuhani wa kiwango cha juu zaidi.
A higher priesthood.
Ukuhani wa kiwango cha juu zaidi.
Where the Lord Jesus is our high priest.
Mahali ambapo Bwana Yesu ndio kuhani wetu mkuu.
Oh, Rabamanda Rabakataba.
Worika saterebosh.
Hirabamando Boshakahanda.
Loso prakatayando robosia.
Hirabamande Bekata.
Rikasia rabahando robosakata.
Oh God, in the name of Jesus.
Oh Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Raise us to be kings and priests.
Tuinue kuwa wafalme na makuhani.
Raise us to be kings and priests.
Tuinue kuwa wafalme na makuhani.
As an example to our people.
Kama mfano kwa watu wetu.
Raise us to be kings and priests.
Tuinue kuwa wafalme na makuhani.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kurabakata rabamande.
Worika seterebosha.
Munda bahaka bahaka bababa.
Rokosa katayatorobosa.
Hallelujah.
La raboshia.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Orabakata labakando.
Reko sataraboshanda.
Lift your hands and say, Heavenly Father,
Inua mkono wako. Sema, Baba wa mbinguni,
I am the seed of Abraham.
mimi ni uzao wa Ibrahim.
I have been called to inherit the blessing of Abraham,
Nimeitwa kurithi baraka za Ibrahim,
which includes the grace
ambazo zinahusisha neema
to enter the order of Melchizedek,
kuingia katika utaratibu wa Melkizedek,
just like Abraham did,
kama vile Abraham alivyofanya,
just like Moses did,
kama vile Musa alivyofanya,
just like David did.
kama vile Daudi alivyofanya.
I ask for grace
Ninaomba neema
to enter the order of Melchizedek.
ya kuingia katika utaratibu wa Melkizedek.
Let your day of power begin
Sababisha siku za nguvu zako zianze
in my life.
katika maisha yangu.
Let there be a supernatural willingness
Sababisha kuwepo kutaka kiroho
in my heart
katika moyo wangu
to walk in the ways of power.
kutembea katika njia za nguvu.
Give me grace
Nipe neema
to walk in the beauty of holiness.
kutembea katika uzuri wa utakatifu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, Kama kiongozi,
As a leader, give me a word
nipe neno
for kings in the marketplace.
kwa ajili ya wafalme mahali pa soko,
That when they come to our church,
na watakapokuja katika makanisa yetu,
everybody will be fed.
kila mtu atalishwa.
My business people
Watu wangu wa biashara
will live with strategies
wataondoka na mikakati
on how to go and change their boats
ya namna ya kwenda kubadilisha maboti yao
in the marketplace
mahali pao pa biashara,
so they can begin to win.
ili ya kwamba waanze kushinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I welcome.
Bwana, ninaalika,
I welcome every
ninaalika kila biashara, ninaalika kila biashara
I welcome every business you want me to own.
ambayo unataka niimiliki, ninaialika,
I welcome it. Because the garments of Melchizedek
kwa sababu hii serikali ya Melkizedek, vazi la Melkizedek
that are coming upon me now,
inakuja juu yangu sahi,
allow me to be a king and a priest
niruhusu kuwa mfalme na kuhani
unto the Lord.
mbele za Bwana
In Jesus' mighty name.
katika jina la uweza la Yesu.
And Heavenly Father,
Na Baba mbinguni,
I want you to readjust my life
ninataka uyapangilie upya maisha yangu
according to the ancient path.
sawasawa na njia za kale.
All that was written about me,
Yote yaliyoandikwa juu yangu,
all that was written about me,
yote ambayo yaliandikwa juu yangu,
I will become it
nitakuwa hayo
in the name of Jesus.
katika jina la uweza la Yesu.
Give God a shout.
Mpe Mungu kelele,
Give God a shout.
mpe Mungu kelele.
Now, I just want to say one thing.
Nataka tu kusema kitu kimoja.
This evening, I'm going to teach.
Jioni ya leo nitaenda kufundisha.
I've already told prophet. I've already told prophet.
Nimeshamwambia nabii nitaenda kufundisha
I'm going to teach on one of my most dangerous teachings that has produced more miracles for people
juu ya moja ya mafundisho yangu ya hatari sana ambayo imeleta miujiza mingi kwa watu
than anything I've ever taught in the earth.
kuliko chochote ambacho nimewahi kufundisha duniani.
I'm going to teach on speak to the earth,
Ninaenda kufundisha juu ya sema na ardhi, achilia mafanikio.
release prosperity. Today, we are going to change how the nation of Zimbabwe treats you.
Leo tunaenda kubadilisha namna ambavyo taifa